Ushuhuda wa mtumishi wa Mungu aliyekuwa mganga na mchawi maarufu sana hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Mtu huyu ametesa wengi, ameua wengi kwa njia za kichawi, lakini kwa neema ya Kristo ameupokea wokovu. Mtu huyu alikuwa akishika nafasi ya tatu kwa wachawi na waganga maarufu hapa nchini Tanzania upande wa vijana. Leo hii amemgeukia Kristo na sasa anakuletea ushuhuda wa maisha yake ya kichawi na ya kiganga toka akiwa na umri wa miaka 3. Karibu sana ndugu msikilizaji na usikilizaji mwema. Asante.
Mimi kwa jina naitwa Isaka Wilson Wekwe. Nimezaliwa mkoani Mwanza, Nyakato National. Unaona? Nimezaliwa Nyakato National, mtaa wa Isegenge. Nimezaliwa mwaka 1981 tarehe 16 mwezi wa 6. Nimeanza kazi ya uchawi nikiwa na miaka 3. Nimeanza na kazi ya uchawi, nikiondoka uchawi nimeulisi kwa mama yangu mzazi. Nimelisi kwa mama yangu mzazi nilipokuwa nanyonya, nimezaliwa, nilipoanza kuongea ndo akaanza kuniambia nimeanza uchawi na miaka 3, kwa sababu nilizaliwa na dawa mkononi za uchawi. Lakini uchawi huu mama naye aliulisi kwa babu yake, kwa baba yake. Mimi ni mtu wa 7 kulisi nyuma. Na tuna nyoka watatu wa ukoo ambao hawafi. Nyoka mmoja ana miaka 400, nyoka wawili wana miaka 200. Baadaye nikaanza kujishughulisha na kazi za uchawi nikiwa wana miaka hiyo 3, tunaenda na mama huku napiga mazoezi. Hiyo miaka 3 nimeenda nikawa nairisishwa, nikifika. Nikaanza kuona mara ya kwanza unapokwenda katika uchawi, tunagonga mji wowote wa mtu, tunapasua ukuta, tunaingia, tunachukua mwanamke na mtoto mwenye size yangu, ndio viti vya kukalia uchawini.
Hata kama amefunga.
Hata kama umefunga mlango, hatupitii mlango wala dirishani. Tulikuwa tunachukua mtu mkubwa, mama anaenda kumkalia, na yule mtoto anayelingana na mimi, mimi namkalia, ndio viti. Kila mchawi anaenda na kiti chake, anapitia kwa jirani yake ama mtaa mwingine. Ndio maana unalala mzimu, unaamka nyonga zinauma, asubuhi umekaliwa usiku kucha. Subiri kwanza nitoe mada hapa na rekodi. Utauliza maswali mwishoni. Usiwe na haraka. Kwa hiyo nikaanza kujifunza hapa. Ni kazi ya kwanza mimi kufanya ambayo nilipewa pongezi, niliua mwalimu wangu darasani. Alinichapa nilipoanza shule, nikaenda nikasema kwa mama, mama akasema kila silaha nimekukabidhi, kapite naye. Nikaenda nikapita naye. Nilikuwa na ndugu zangu niliozaliwa nao, mimi ni kitinda mimba, lakini walikuwa hawana habari, walikuwa hawana neema ya kugawiwa nini uchawi. Na nilikuwa nikiwachezea, na mpaka sasa hawana taarifa nilikuwa mchawi. Walikuja kugundua baadaye wakipata maisha na waharibia. Mimi na mama ndio tulikuwa na siri na baba. Baba alikuwa hana siri, mimi na mama, lakini baba na wadogo na dada zangu na kaka zangu walikuwa hawana taarifa hiyo. Kwa hiyo tunaamka usiku tunalaza pale nyumbani watu, alafu tunayeyuka tunaondoka, tunaingia mji wa jirani, tunaingia, tunabeba viti, tunabeba viti ni watu, sio viti hivi wanavyotengeneza Wachina, hapana, au seremala. Tunabeba binadamu, tunafika tunakuinamisha mgongo kama wapunda, tunakaa muda tunaotaka, tukimaliza tunakurudisha. Tunakuangalia miguu yako, kama ni michafu tunakuleta hivyo hivyo tulivyokubeba. Kama ni misafi, ukichafuka kule uchawini tunakuosha na mafuta tunakupaka hivyo hivyo. Asubuhi unaamka hamna shaka wala huna hofu. Nilivyolala niko vile vile. Kwa hiyo muda ulipozidi kwenda ndo nilivyokomaa. Nikawa mkomando mzuri wa kiuchawi, nikaanza kusumbua watu darasani.
Nikabahatika kwenda shule, nimesoma mpaka darasa la 7, lakini nilikuwa naenda mradi, kujua kusoma vizuri sijui na kuandika. Kazi yangu nilikuwa naenda kuangalia watoto wenye vipaji, alafu naenda kusema uchawini. Mtoto wa fulani ana kipaji, yani nilikuwa napewa memory fulani, na chanjwa chale zimo humu kichwani, nikikuangalia machoni papo hapo najua una kipaji gani. Nikishagundua una kipaji gani, kile kipaji mimi naenda kukitangaza uchawini. Kama ni kijijini, tulianzia sehemu ya mtaa. Uchawi wangu tunaanzia kama tunavyoanza shule ya msingi, ndio nilivyoanzia mpaka nikaingia uchawi wa kitaifa na kimataifa. Nimeanzia kijijini, nikapanda pale Mwanza kiwilaya, nikapanda kimkoa, nikapanda kitaifa. Na kitaifa nilikuwa na namba 3 kiuchawi. Nimebatizwa nina namba 3 kiuchawi. Kwa hiyo nikaanza uchawi kielimu. Darasani kwa naenda kuzuga tusiandiki, ila naharibia. Na darasani kwangu siku ya mtihani wa darasa la 7 nilitupa dawa, wanafunzi walifeli wote mwaka 99. Ndipo toka hapo wakanishukuru, wakanipandisha cheo, tukaanza kushirikiana, nikapanda cheo, nikaingizia ngazi ya kupanda ndege kwenda kitaifa. Hapa nilipo nina uwezo wa kutengeneza, nilikuwa na uwezo. Saizi nimeyachoma, sina uwezo tena, niko kwa Yesu. Nilikuwa na uwezo wa kutengeneza ndege mimi mwenyewe, wananifundisha wale majoka. Ndege ya kichawi. Ndege za kichawi ziko mpaka 72. Kuna pembe, kuna ungo, kuna ungo, kuna magogo, kuna nini unatengeneza. Kuna fuvu la mtu unatengeneza ndege. Kuna ungo wa kifulifuli unatoka Zanzibar. Kuna Zanzibar kule kitu kimoja wanaita mawe, mawe ya bahari ya sabu, unaingia bahari ya sabu unapata mawe. Kwa hiyo ndege za kichawi zipo aina nyingi kama mnazoona mzungu anatengeneza, kuna helikopta, kuna nini. Mzungu akitoa kitu na wachawi tunaiga kitu. Baadaye nilipoona uchawi umezidi kuwa mzuri, mama yangu alifariki. Mama yangu siku anafariki aliniambia uwe karibu, kuna hirizi ya mwisho, yani leseni ya udereva wa kichawi. Hiyo leseni huibebi kwa vidole vya mikono. Anatega mdomo, anaachama, unapeleka mdomo kama unataka kula denda, unaenda anaachama, ile hirizi inahamia tumboni kwako. Yule anayekulisisha anakufa, wewe unalisi madaraka yake. Ndio unakuwa mzima zaidi, umebeba tayari uzoefu wa zamani na huu wa mwisho. Tuko pamoja? Kwa hiyo nikawa nimehama pale, tukaanza kupigana na wachawi wa Mwanza. Waganga, kuna waganga unavyoona mtu ameweka duka sehemu, wanagombana, wanagombania wateja, na waganga ndo tulivyokuwa. Wakaona huyu dogo anakuja kasi, nikaanza kupiganishwa ni uwawe na wachawi, sio ni uwawe na mtu au serikali, hapana. Nilikuwa nawindwa na mamlaka ya waganga wa kichawi waniuwe, maana nilikuwa nakuja kasi kunasa watu watibiwe kwangu. Yule joka mkubwa akaniambia tuhame, tuhamie Dar es Salaam. Nimefika Dar es Salaam nikahamia mapolini, nikakutana na waganga wakubwa Dar es Salaam, siwataji majina hapa. Wakaniambia kwa Dar es Salaam mjini tupo sisi, hutakiwi kufanya hapa kazi, nje ya mji. Nikaenda nje ya mji. Lakini jinsi Mungu anavyokupangia kupata kitu na shetani aliyembisha Mungu ndo anavyokuinua. Wale walionifukuza Dar es Salaam na Mwanza, niliinuka kiuchawi na nguvu za kiuganga, nikawazidi nguvu za kichawi. Nilirudi Mwanza nikaua wawili waganga, Dar es Salaam nikaua mmoja, mmoja akajisalimisha, tukachapa kazi. Nimekuja Dar es Salaam mwaka 2002. Nimeanza tiba Dar es Salaam sehemu moja Mbande huko nikiwa mtoto mdogo, sina hata leseni ya uganga. Nafanya kiwizi. Shetani wakija waniuze watu, shetani yule anaingilia kati, anapatikana mtu mwingine, huyu sio mganga. Mganga anakaa pale, mtu huyu anaondoka. Nimekwenda hivyo hivyo, ni yule joka akanifundisha sayansi ya kuzalisha kansa. Kansa bandia. Kwa hiyo ukiona nyumbani kwako kuna mtu ana kansa, usimlete kwangu. Tafuta mchungaji mwenye upako, umbebe, umpeleke pale akamuombee, awe na imani na atoe sadaka zaka nzuri, maana hata wachawi tunatoa sadaka za watu.
Nataka nirudi nyuma nikueleze kwanza jinsi gani nimeokoka, alafu ndo niwape mlolongo wa nini, jinsi nilivyokomaa kichawi, nikaenda mpaka Nigeria, nikaenda mpaka nani, nimeenda Komoro, nimeenda Zanzibar, nimeenda Wesha, nimeenda Pemba, nimeenda nani Kigali Rwanda, nimeenda Kenya Nairobi, nimeenda Kisumu Nairobi. Nilikuwa naitwa kiuchawi na kiuganga. Kwa hiyo wewe ulioko hapa, mimi nimepanda pipa za kichawi na nilikuwa sipandi ndege ya mwanadamu. Kwa napanda ndege nayoitengeneza mwenyewe na kwenda mpaka Nigeria. Siku moja narudi sasa kwenye mada, ujue ni kwa nini nimeokoka na mambo gani yamenifika mpaka nimeokoka na Mungu amefanya nguvu gani mpaka nimepata wokovu na mpaka sasa hivi nimeokoka, natoa siri za kichawi. Siku moja nimepigiwa simu na bwana mmoja, kijana mmoja wa miaka 28, anataka utajiri. Amevua samaki ziwa Victoria, ameshindwa kupata mali. Ameuza vibanda vya maduka, ameshindwa kupata mali. Amelima, amefeli, anataka kafara. Nikawa nimemwambia unapotaka utajiri unitafutie watu watatu wa damu. Sijui mnaelewa maana ya damu. Watu wa damu ni mama yako na baba yako na watoto wako uliowazaa wewe. Akasema nina watoto niliowapata mitaani. Watoto wangapi? Watoto wawili. Huyo kijana yuko Mwanza, ila hajapata utajiri mpaka leo, alifeli, alichelewa. Yesu akaninasa kabla hajapata ule utajiri, Yesu akawa ameninasa. Wazazi wake wakapona, wapo mpaka leo. Kwa hiyo nikawa nimemwambia utafute ndugu wa damu. Akasema, nikamwambia nitatuma shetani aje apime hao watoto umewazaa wewe. Maana kama una mke wako unataka watoto wale watoe, yule mke wako alikuzunguka akapata mtoto nje ya ndoa akakudanganya wako. Tuna kipimo cha kichawi, rada ikija inakataa, sio damu yako, hafai, hafi huyo. Tunataka ulio wazaa wewe toka viunoni mwako. Kwa hiyo nilituma shetani akaenda akapiga rada, akasema watoto safi na mama yake safi, wanafaa kutoa kafara. Kwa hiyo nilikuwa safarini natoka Dar es Salaam kwenda Mwanza kumfanyia atajirike, tuue mama yake na watoto wake wangapi, ili apate utajiri, apate kuishi duniani kifahari. Usione watu wana magari na majumba na manini, hujui pesa wamezipata wapi. Ndio maana mabinti wengi saizi hata kuolewa anatafuta mtu mwenye gari. Ogopa sana. Kijana mdogo wa miaka 20 ana magari, ana majumba, ana miradi mikubwa, ana masheri, hujui hela kazipata wapi. Natoa siri hiyo. Hela nyingi tunawapa sisi, wanatoa kafara. We ukiolewa pale na wewe utaliwa kafara. Bora uolewe na mtu masikini, mtafute pole pole. Msikimbilie mambo msiyoyajua. Kwa hiyo nimefika Dodoma na kwenda Mwanza kutoa utajiri kwa huyo kijana aliyekosa utajiri. Sijui Yesu naye alikuwa anamuwazia nini, akaona niokoe yule mama apone. Sijui kulikuwa na maombi gani. Anajua Mungu alioniokoa aliyoko mbinguni. Nimefika Dodoma nikapigiwa simu na matajiri fulani wanakaa Nguruka. Siwataji majina kulinda heshima yao na tahadhima ya nchi na serikali ya jamhuri yangu. Bwana, kuna mtu anaitwa Samuel Kiribwa anahubiri watu. Ukija hapa Nguruka unatufanyia dawa, unapotoka akija kuhubiri maduka yetu tuliotoa kafara watoto wetu na madawa na nini na nini na watoto wetu yako mandondocha na tumeua watu, tunafilisika. Kwa hiyo huyu mtu auawe ili tupate utajiri. Ina maana utajiri tunaowapa wa kichawi haudumu. Akija mtu mwenye upako na uombea unasambaa, maana ni wa haramu, ni utajiri wa shetani, haudumu. Na wengi niliowapa utajiri mpaka nimeokoka saizi ni masikini, haudumu. Shetani hana urafiki na mwanadamu. Nikimaliza story anakupa kisa kimoja, ni jinsi gani tulivyokuwa hatuna urafiki na binadamu, kwa sababu binadamu ndo alisababisha tukagombana na Mungu. Bosi wetu Lucifer akagombana na Mungu, maana tuliambiwa tumwabudu Adamu, tukagoma. Bosi wetu Lucifer akagoma. Alipogoma ugomvi ulianzia pale. Sasa leo waganga na sisi wachawi na tunaokupa utajiri ni wafasi wa Lucifer. Tunamshabikia shetani.
Na nyie mnaofuata Yesu ndio mlisababisha shetani, tuliogeuka mashetani, tulikuwa malaika, Lucifer alikuwa malaika akageuka shetani. Akaja duniani kumwandama aliyesababisha. Wewe mtu akisababisha ufukuzwe kazi na unamuona mtaani utamsalimia? Lucifer aliposhushwa duniani akasema Adamu ndo amesababisha, amefanyaje? Maana alimwambia, ukisoma Biblia vizuri, ilitakiwa wao malaika wamwabudu mwanadamu. Mwanadamu awe na heshima kuliko malaika. Sasa Lucifer akaona kwamba mbona hawa wanadamu wameumbwa na waona, maana yeye alikuwa na Mungu bega kwa bega. Akaona ashuke kuja kumharibia, na kweli alifaulu akamharibia. Sasa mganga, mchawi, sijui nani, Freemason, wote wale ni mashetani. Alafu wewe uko kanisani, asubuhi utatoroka, unaenda kufanyaje? Kwa mganga, umejipeleka mwenyewe. Ukija kule unaibiwa vitu vitatu. Unaibiwa damu, unaibiwa nyota uliopewa na Mungu ungekeo. Hakuna mtu aliyezaliwa masikini. Umasikini shetani ndo anausababisha. Nilikuwa nausababisha kwa mikono yangu miwili. Kwa sababu nikija darasani nikaoga wanafunzi 100, tayari nimewasababishia umasikini, na lengo kubwa ni kwamba tuwasali. Huko nitarudi baadaye. Kwa hiyo nilipokuja nikatumiwa zile pesa 500,000, wakanitumia watu wa Nguruka, bwana usijali, hata ndege panda, ushukie Kigoma alafu tunakufuata na gari. 500,000 ikatumwa. Nilikuwa kwenye basi la Isamilo naelekea Mwanza, nikaona niahirishe, maana si kila mchawi anasafiri na ndege. Siku zingine tunapumzika kupigwa baridi, tunapanda basi au ndege ya kawaida. Ili kwenye basi mule tunaangaliaga nani kanona uangushe basi umpe Lucifer ale. Mabasi mengi yanayoangushwa yanaangushwa kikafara. Kwa hiyo tunapandaga kwenye basi, unaona tumepanda kwenye basi, tukishapanda kwenye basi, mule kwenye basi wachawi wana mambo mengi, wapindue gari wanatafuta mule damu. Kwa hiyo tunapandaga gari, sio kwamba tuna shida ya usafiri. Si tuna kwenye uchawi kuna mahelikopta na ndege na kila aina za ungo. Mule kwenye basi tunalipaga tiketi ili tutafute walionona. Kwa hiyo nikashuka basi la Isamilo Manyoni, nikapanda basi lingine, nikaenda nikalala Tabora. Asubuhi yake nikaamka nikaja Nguruka. Nimefika Nguruka siku ya Jumatano, nikakuta mtumishi wa Mungu Samuel Kiribu anahubiri. Wazee wa Nguruka wale wachawi wakanibariki, wakaniambia anayehubiri ndo anaombea watu hapa wanafilisika na misukule inakuja. Mali za shetani zote zinakufaga akiomba huyo. Huyo ndo tunataka afe. Akifa kuna milioni 25. Alafu majoka wako wale mashetani wako watapewa kafara watu wawili wale. Unaona hadi zilivyonona. Alafu lolote utakalolitaka hapa, kula, kuvaa, kunywa, kufanyaje ni bure. Nikatafutiwa hoteli pale, nikapelekwa, nikalala, nikakabidhiwa mabinti wawili, sio wa kuchinja, ni mabinti wa kufanya ushetani nao. Nilikuwa nimezuiliwa kuoa na kuzaa, ila nilikuwa nimeruhusiwa kufanya umaraya na mabinti. Ukibeba mimba tunatuma shetani anakuja anatoa hiyo mimba. Maana ilikuwa marufuku, nikipata mtoto nakufa na nikioa nakufa. Ila siku moja mbili ya kuiba binti sawa. Unaona shetani alivyo na mambo. Kwa hiyo usiseme, kwa hiyo ulikuwa unafanyaje? Nilikuwa nabeba wanawake, hata wake za watu nilikuwa nabeba usiku natumia, nikikutaka nabeba. Kwa hiyo nikaenda moja kwa moja mpaka Kamirabaha. Kamirabaha ni kisima kimoja kipo Nguruka, wanaishi misukule kule. Maana ya Kamirabaha walimezwa waha wako mule ndani mpaka leo wamo. Na ukitaka uingie kule kuzimu, kuna mashetani watatu, unafika unawataja majina. Kuna shetani wa pale, kuna shetani mgeni, kuna shetani mvamiaji. Jini akiingia kwenye kichwa chako mmoja, ndani ya mwaka unakuta wamo 70. Mashetani waga tuna upendo, tunakaribishana. Ninashangaa sana kuona watu wa Mungu, wachungaji ndo wanatukanana makanisani, lakini sisi mashetani, wachawi, waganga, mimanini, majini, Freemason tuna umoja. Ndo maana tuna utatu mtakatifu. Nyie mnasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi tunasema jini, Freemason na mizimu. Tayari utatu mtakatifu umekamilika.
Wala shetani.
Wa mashetani. Nyie mnasema Baba, Mwana na nani? Na Roho Mtakatifu. Sisi tuna shetani, tuna mzimwi, tuna Freemason, tuna majini, tuko wamoja. Sisi tuko pamoja. Lakini wachungaji wenu kanisani, mama zenu wakikutana kanisani wanasenkenyana tu. Leo kaja na nguo ya wiki jana, inakuhusu nini? Mimi nimeokoka, nimetaka nitangaze hizi habari ili watu watakaosikiza CD hii waelewe kwamba nimeokoka, hata nikafa leo na kwenda mbinguni, ila niache kwamba unafiki umeisha makanisani.
Amen.
Shetani ana umoja, watu wa Mungu hawana umoja. Mtaenda mbingu ya nani? Kanisani kuna watu wanarushana ngumi kwenye kwaya, kwenye nini. Sisi majini tunapendana. Akiingia mmoja kwenye kichwa, baada ya mwaka jini 7 wameingia. Karibu hapa chakula kipo. Ukienda kwa Freemason unanenemeka. Akija kuzimu akakuta majoka yale ya jadi yapo ya mizimu, anakaribishwa, anakaa hata wiki. Anakula damu tu za watu analetewa. Ajali moja tunapeleka pipa. Lakini nyie watu wa Mungu mkionana tu hata mandazi hampeani. Kwa hiyo nilifika pale nikatangaziwa, anayehubiri ndo huyo anaitwa Samuel Kilibwa. Nikasema nipeni kwanza jina. Mchawi hawezi kukuroga hajui jina lako na la babu yako aliyekufa. Maana tunaendaga kuwauliza kule kaburini, mtu wako anatusumbua, tunataka tumchape. Yeye ndo anaturuhusu aliyekufa, afu tunakuja tunakuchapa huko raiani. Una sayansi ulikuwa unayajua hayo? Kwa hiyo tunaenda, nikaenda Kamirabaha, nikaomba Utatu Mtakatifu, mashetani watatu, kuzimu ya Kamirabaha iko Nguruki ikafunguka, nikaingia, nikastarehe, nikanywa, nikala, nikalala. Nikaanza kupewa taratibu za kwenda kumuua mtumishi wa Mungu Samuel Kilibwa, ambaye ni mtu wa Kigoma. Huyo mchungaji anakaa Kigoma Bubangu,
Afie jukwaa.
anasali kanisa la Christian CRJ
CJLA.
CJLA. Alafu alikuwa kanisa moja la sijui kanisa gani huko, tukaenda tukawavuruga. Walikuwa na kanisa zuri, huyo Kilibwa alikuwa na kanisa zuri, alikuwa ni mndishi. Tukatuma shetani wa Kigoma kwenda kuwavuruga, waligombana wakarushana ngumi, ndo akaanzisha kanisa hili. Maana tukiona mashambulizi yamezidi, waga tunaenda tunavuruga kanisa ili mgombane, msambae, tupate balance ya kuwapiga ngwara. Maana ukitaka kuua nyani usiwaue kwa pamoja, wengine watakutafuna, unawatawanya kwanza. Ukipatikana mmoja ndo halali yako. Hata simba akiwinda haingii kwenye kundi moja kwa moja, si ndio? Naenda na mifano kidogo. Simba akiwinda, mnaoangalia mikanda ya wanyama mpaka aone yule anaelegea legea pembeni, ndo anaandamwa huyo mmoja. Wanaenda simba hata 200 na wachawi wako kama simba. Tukishaandama mchungaji mmoja, tunamfuata huyo huyo mpaka kieleweke. Lakini huyu Samuel Kilibwa akatushinda mpaka tumeokoka, katushinda. Ana Utatu Mtakatifu, Mungu anamtumia kutangaza habari za Mungu. Ndio maana anaombea watu wanapona, wanazaa. Narudi kwenye mada. Nimeingia mule nikanywa nikalala bila kulipia mia huko kuzimu Kamirabaha chini huko. Nikala nachotaka huko kipo. Ndio maana unapika hata chapati unakuta zimepelea, shetani kachukua kapeleka kuzimu. Unaachiwa chapati za mavi. Omba unapotaka kupika hata chapati, muombe Mungu. Ombea unga. Nataka kupika chapati, hizi chapati. Kuna watu tunabeba karanga sokoni, anauza mavi ya mbuzi. Tunaenda si kwenye zizi la mbuzi, tunakusanya mavi, tunapakia, tunaunga na chumvi. Tunaweka sokoni, tunabeba sinia la njugu. Kuna bosi labda kuzimu anazitaka. Alafu ukija pale njugu nzuri hizi unakula mavi ya mbuzi kwa sababu huna Yesu. Lakini ukiombea kitu unaona yamekuwa mabaya, yameungua, haya huyari unayatupa. Ndio maana nimejitoa mhanga kutoa hivyo. Chapati tunaibaga kwenye miji, unapika za mayai, sisi tunaacha za mayai ya mbuni hata ya nyoka ya chatu. Sisi tunabeba za mayai ya kuku. Nimemaliza kunywa Kamirabaha, watu wakaanza kunibariki, wazee wa kichawi, sio wazee wa Nguruka wote, naomba nieleweke. Nikisema wazee wa Nguruka hawakuja wote. Nguruka kuna wazee wanaomjua Mungu. Wazee wale makomando wanaitwa Okanga Sumu. Wakaja wakanibariki. Walipomaliza kunibariki, nikapanga mikakati ya kwenda kumuua Samuel Kilibwa. Kipindi hicho sijaokoka sasa.
Nina nyoka watatu, nina majini 72 wadogo wadogo. Alafu nina jini mkubwa anaitwa Sumi. Ana miaka 1000, ana uwezo wa kupiga watu 1000 kwa saa moja. Nina jeshi la kutosha. Nina kisu ambacho baadaye nitaonyesha, nilikuwa nakichomeka humu tumboni na kichoma kinaingia kinaenea tumboni bila kutoa damu mimi. Ila kisu hicho akichomi mtu, nikikuita jina nikakata hapo na kufa, ukisha kufa. Dokta akija kupima anasema moyo ulipanuka ghafla, pressure akafa. Uongo tupu, umepigwa na shetani huko. Ila hata hivyo si uongo, atasema nini na yeye kasoma. Asema amepigwa rungu na yeye sio mchawi. Dokta sio mchawi. Kwa hata kuta damu zimevia ndani ya moyo umepasuka au figo. Mungu kakuumbia figo ipasuke yenyewe, unatembea. Na asubuhi umetandika ugali kilo nzima. Waga tulikuwa na spidi ya kupunguza binadamu kwa staili hiyo. Kwa hiyo nikawamtajia silaha. Silaha moja iko hapa jichoni, baadaye utaniona iko hapa chale, ambayo ilikuwa chale hii nikigusa jicho la nyoka yule wa miaka 400 linahama linakuja linaingia hapa, langu linaenda kwa yule nyoka. Naangalia mambo ya dunia yote, sina haja ya kununua kingamuzi, sina haja ya kununua simu ya tachi, naangalia mambo yote ya pale pale, hata umelala na mke wako nyumbani. Lile jicho linaweza kuingia nyumba hata iko Morogoro, niko hapa naangalia. Unavotuombea vibaya na kuangalia ukilala nina wewe. Elewa nguvu ya Mungu ina nguvu gani? Kwa nini mchana hatusumbui sana, tunasumbua mkilala usingizini? Unajua ni siri gani mpaka mlale ndo tuwalishe vitu vibaya? Kwa sababu Mungu aliweka usiku wa kupumzika mwanadamu apumzike. Usiku wa kupumzika, shetani yeye, sisi ndo muda wetu umekucha wa kufanya kazi. Umeona hapo? Mchana mara nyingi tunaogopa jua na nyota na mwezi. Ndio maana unaona kipindi cha mbalamwezi wachawi hawakimbii sana. Kipindi cha giza mara umegonga mti, kumbe umesukumwa na mchawi. Tunaogopa vitu alivyoviumba Mungu, vinatusimanga. Siku yenu ikifika ya mwisho mtasema. Tunaambiwa kwa kabisa na habari tulikuwa nazo. Lakini tulikuwa na hila kwamba tufe wengi. Ndio maana wewe tukija binti kama wewe tunakuibia ubongo, tunakuwekea ubongo wa laana wa umaraya. Mpaka mama yako atakufukuza nyumbani na baba yako. Leo unapigwa, kesho una kimobiteli. Leo unapigwa, kesho umeruka ukuta wa shule. Leo unapigwa, mwisho mama na baba atasema basi. Alafu ukija na ukimwi, unakuja na umaraya wako, uruhusiwi kwenda mbinguni. Kwa hiyo shetani kazi yake ni kuweka idadi shimo la moto, tuwe wengi. Ndio maana unaona hata mtu mwingine anakosa maisha haya, mimi basi tena. Yale ni mawazo ya shetani. Alishambadilishia ubongo, kabeba nyota yake, kapeleka kwingine, kampa mtu mwingine anatajiriki, afu yetu kampa laana ya kuwa anasema basi tena. Ya kwangu nitayakuta mbinguni. Utakuta maisha yako mbinguni wakati Mungu ameumba dhahabu, ameumba fedha, ameumba kila kitu atumie mwanadamu. Alikuumbia kabla wewe ukija, alijua namuumba mwanadamu. Ndio maana aliandaa mapema hivyo vitu, ng'ombe na nini, uje utumie. Ndio maana watu wengine hawajui kuomba. Mrokoro una miaka 20 kanisani, hujui kuomba. Miaka 20 kanisani ukimwambia omba hawezi. Kijana yuko miaka 6 kanisani anasali ni mwanakwaya, mwambie kuomba hawezi. Kutongoza anatongoza mpaka siku 2 bila kunywa maji. Ile ni laana. Kwa nini ushindwe kumuomba Mungu wako? Mwingine ukimwambia omba hata maombi hawezi. Kwa sababu laana ya shetani, tunatembeza mawakala wa Lusifa, tupo tunatembeza mlaani huyu awe mzinzi, huyu mlevi, huyu mvuta bangi. Jamani, bangi zinazovutwa leo muwasamehe kaka zenu, si wao. Mimi watu nilioroga kuvuta bangi wanafika hata milioni. Naomba Mungu anisamehe kwa vile nimeokoka. Kwa hiyo nimetaja zile silaha kamilibaha. Nimemaliza kutaja zile silaha, wakanikubali wazee. Wewe utamuua Samuel Kilibwa, dogo unaweza, we si dogo. Wakaniliita na jina pale pale, wakaniita jina la chui mweusi. Kienda Nguruku kauliza chui mweusi, wanakuambia kaokoka siku hizi. Shetani yule siku hizi naitwa nabii, sio tena shetani. Nilikuwa naitwa chui mweusi. Nilienda Nigeria, wakanipa jina la shetani wa pale, joka fulani yuko pale.
Kwa hiyo nilipokabidhiwa silaha siku ya Alhamisi, nikaamka kwenda kupambana na Samuel Kilibwa aliyeniokoa mpaka leo natangaza neno la Mungu. Nimeamka mida saa 10, nikaenda pale moja kwa moja nikakuta anahubiri. Nikabeba sura ya nyoka, nikavaa yule joka kubwa nikavaa. Halafu nina kisu cha hapa. Halafu nina chale moja hapa nilichanjwa nikaingiziwa kijiti cha kichawi kiko hapa, kilitoka, nilikiombea kitoke. Najua hakina kazi saa hizi. Nilikuwa nikikiminya watu 100 na warani kwa mara moja, na rani inaitika pale pale. Mnanyamaza hamsemi. Ndio maana unaona hata mtu yeyote anataka kitu fulani akisimama hata jukwani aombe, nyie mnatulia kimya, hamsemi. Kwa hiyo nikajipanga saa 10 nimeingia vizuri, nikavaa ile sura ya nyoka, nikaita jicho moja ili nikapiga ichale, likahama likaja, yule nyoka akakaa pembeni, nikaingia. Akaniambia Kilibwa hivi, wewe ni rafiki yangu na unatakiwa umtumikie Bwana, ila mambo unayoyafanya kwa miaka toka uzaliwe yanamchukiza Mungu aliyekuleta duniani. Umezaliwa kwa ahadi, sio kiuchawi. Umebandikwa tu uchawi na wazazi wako, lakini si wewe. Nipe mkono. Nikamwambia sikupi mkono. Shetani yule akaniambia usitoe sauti. Kuna nguvu za kimungu hapa zinakurekodi sauti. Unapotukana mtu unampa maneno mabaya, Mungu anaandika kinywa chako. Siku ya hukumu mdomo wako wewe hutasema, sauti itakujijiunge pale tu itasema. Shetani hizo habari ananieleza, nyoka na miaka 400, usitoe sauti, kuna nguvu ya kimungu hapa itakunasa sauti yako. Sijui mnanipata vizuri? Unaona maneno machafu yanavyorekodiwa na Mungu. Shetani anajua kabisa nisitoe pale maneno ya kumkashifu yule mtumishi wa Mungu, kuna sauti ya kimungu inanasa nini? Ile sauti inayoitoa. Kwa hiyo ni bane mdomo ili nimshambulie. Hata ukitaka kunyanyua kitu kizito mpaka bane pumzi, kama unataka kufa ndio unakinyanyua. Naomba twende kisayansi afu twende mwe mnaninasa vizuri. Ili hatunauliza swali uliuze la akili, usiulize swali la kiblabla. Mimi nimebadilika shilingi tu. Nilikuwa ni mchawi mkorofi na sasa hivi ni mtumishi mkorofi. Sipendi ujinga katika jukwaa wala kitu chochote. Uniulize swali lenye point. Sasa unanisikiliza vizuri. Yule nyoka wa miaka 400 ametumikisha babu wangu, babu sita miwa saba. Ananiambia usitoe sauti. Kuna nguvu ya kimungu wapi itakunasa nini?
Mawimbi ya sauti yako.
Atakunasa mawimbi ya sauti yako. Ina maana kumbe sauti zetu zinahifadhiwa. Unapomsengenya mtu, unapomsema mtu vibaya, sauti yako inafanya nini? Inahesabiwa. Siku ya hukumu huulizwi, inasema ile sauti uliyotamka mwenyewe kama hujaitubu. Mabinti siku hizi hamsomi, mnaandika vimeseji kwenye simu, kwenye sauti. Unapoongea na simu, Mungu anarekodi yale maneno. Nakupenda sana, unajua hata baba anatupa hela za kusomea, ila mimi nataka unioe. Mungu anahifadhi, ila anatoa elimu. Shetani tunapenya pale pale, tunakutolea elimu, tunakutafutia kibaka, anaanza kukupiga makofi ndani. Si umeomba? Sasa ogopeni sauti. Nyoka wa miaka 400 anasema usitoe maneno, kuna nguvu ya kimungu itakunasa nini? Sauti. Nikabana mdomo. Yaani nafanya nataka nimuue yule mtumishi wa Mungu, lakini nina bodyguard joka wa miaka 400 ananiongoza, usifanye hilo. Naomba uelewe uchawi ni nini na nguvu za kishetani ni nini na Mungu amesimama wapi na dunia iko mwisho. Maana tumeanza kutekwa makomando, ujue nani iko mwisho. Kama babu zangu wote hawakuokoka, nimekuja kulivunja limkufu la uchawi mimi, na tulikuwa na uchawi mbaya wa miaka nenda rudi, mkoloni hajaja duniani. Tulikuwa na uchawi hata ukuminya jicho tu nakufa hapo hapo. Jamani, tulikuwa tumekaa tumeona anarukaruka kifafa, kumbe nimekutandika. Mimi binti walikuwa wanikodolei macho, kunijibujibu vibaya mitaani, kwenye basi hakuna, na kufanya kitendo. Lakini siku hizi nimeokoka, nasema Baba wasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Kaizime, izime. Kwa hiyo Yesu atusamehe mambo tuliyofanya. Mimi nina imani nimesamehewa. Na katika mkutano nao kwenda ninawaeleza watu kwamba nimesamehewa.
Amen.
Nimeua watu wengi, nimelaani watu wengi kwa laana za kiuchawi, Nimepiga vipofu wengi, nimelemaza watu wengi, lakini nimetubu. Siwezi kuwapita mmoja mmoja niliowafanyia mabaya. Ndio maana natoa hizi CD ili hata wakisikia waseme kumbe na mimi ulemavu wangu nimepata ukubwani, nilifanyiwa hivi, ili aone jinsi gani anasimama kwa Yesu. Nimeingia, nimemshambulia yule mtumishi wa Mungu, akaniambia alete mkono, nikagoma. Nikatoa mkono, nilikuwa nimeambiwa na wachawi wa Nguruka majina yake yote, Samuel Kiribwa. Nimemtaja Samuel Kiribwa kimya kimya, Samuel Kiribwa unaenda kufa leo. Nikakata tumboni, hakufa, akaendelea kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kufanyaje? Yule nyoka mdogo akaniambia, na yule jini aliyekuwa angani, maana nilikuwa nimetega masilaha zote mpaka angani nilikuwa na helikopta ya kijini, yule wa miaka 1000 alikuwa kule juu angani anaangalia usalama. Ndo alitoa taarifa, hamuwezi tena, maana kile kisu unakata mara moja. Unakata mara ngapi? Unakata mara moja kile kisu. Ukishakata mara moja hairudiwi tena, ndio imetoka mpaka kesho, mpaka jua lizame. Nikikata mara ya pili nakufa mimi mkataji. Ona mambo ya shetani yalivyo. Nikikata mara mbili nakufa mimi mkataji. Kwa hiyo nilikuwa nimepewa ile silaha ya kisu ya tumboni, kisu kinachokaa tumboni. Ni mara ngapi? Nikikata asipokufa mtu huyo basi. Na ilikuwa haijawahi kutokea, imekuja kutokea kwake. Watu wakakusanyika, yule mtumishi akawaambia, ombeni, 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 ana nguvu kali sana. Ana nguvu kali sana za kichawi. Watu walibeba mawe, watu walibeba mapanga, wakaja kwa nguvu za kibinadamu. Walikatana wao mapanga, walipigana wao mawe. Wakawa wamenisaidia upelelezi. Mtu anapokuja na panga muombee kwa jina la Yesu, kama una upako, kama una imani na Mungu. Ukishika panga na kuua yeye. Ilikuwa ni nguvu ya kishetani na nguvu ya kimungu. Nilichokifanya, niliyeyuka chini nikakaa nikapotea. Watu waligongana mawe wao. Na nilikuwa siku hiyo nguvu ya Mungu sijui ilikuwa wapi. Nilishaua watu kwa staili hiyo. Ukinifukuza kupiga mawe, mimi navaa sura ya mtu mwingine pale, mnaua mtu mwingine, akifa mimi nachukua sura yake pale, sura yangu naondoka. Afu mnafungwa mliopigwa mawe pale. Ila siku hiyo nguvu ya kimungu ilikuwepo, hakufa mtu. Nilikuwa nikifanya uchawi sehemu yote, wanishtukia au nimechelewa sehemu kiuchawi, wakianza kurusha, mimi navaa sura yako, nakupa sura yako. Mwili nachukua sura yangu navaa kwako. Afu mimi nakaa pembeni, wanakuua wewe, watakiona hawa waliokuua. Mmemuulia nini? Kulikuwa na mchawi ndo huyu, wewe mnaishia jela. Mimi nimetembea na waachia kesi. Akasema msipige, walipigana mawe wao kwa wao ila hawakufa. Nikakimbia mpaka Kamirabaha, kituo kikubwa cha wachawi cha Kigoma kiko Kamirabaha. Acha huko baharini, sijui kuna Wakongo hawana lolote. Nguruka ni mwisho wa majembe. Na gambo shiliyoko Nguruka inayofuga watu alizini iko Nguruka. Haiko Kigoma, haiko Kasulu, haiko Kibondo, iko Nguruka. Kwa kanda hii tunazo nyingi. Zingine tunazo Bariadi, zingine tunazo Igoma Mwanza Mlimani, zingine tunazo Kigamboni sehemu ya Mbutu. Zanzibar tunazo 6, tuna Mkokotoni, Pemba pale mkoani tunayo, Pemba Wete tunayo, Wesha tunayo, sehemu moja panaitwa Wete Maziwani tuna pia tuna Gamboshi, tuna ardhi ya chini, ardhi ya chini. Yaani hizo ardhi tumeziandaa, hata mtu tulikuwa tunajidanganya kwamba Mungu akileta moto tunaingia huko kama mwanajeshi ambaye tengeneza handaki. Sasa tumeona Mungu amechelewa, tukaona tuanze kubeba watu misukule tunaweka huko. Kwa sababu tulitishwa yuko karibu. Ndio maana mwaka 2000 watu wakafa, wanajua Mungu anakuja mwaka 2000. Si tulijenga hizo kambi, Mungu akichoma dunia si tuwe ardhini. Anakuta hewa. Nimeokoka ndo nimeona ni ujinga, na waliobaki kwenye uchawi wanajidanganya. Nikawa nimepotea. Sasa tunaenda siku niliyookoka, siku ya Ijumaa. Nimeenda Kamirabaha, wazee wakasikitika, wale wakaanga sumu. Tayari kwanza nilipofika nimetoa jicho la nyoka, wakajua tayari huyu waga akopeshi. Na kweli nilikuwaga sikopeshi. Nikawaambia hamna, nimelikata mara moja halikufa, wakanungunika. Tukapanga mashambulizi upya. Yule jini akaniambia, lakini ungeenda kumpa yule kijana utajiri Mwanza, alafu huyu twende kwenye kikao cha kitaifa Zanzibar, twende tumjadili tupate nguvu za kitaifa ndo tuje tumuue.
Hawa majoka wakasema wewe ni mtu umenunuliwa. Yule jini nilimnunua, nilipewa na mzee fulani, naye alikuwa ni mchawi Zanzibar. Alipokufa yule jini alikuwa hana mlisi. Sasa tulipokutana kwenye kikao cha uchawi, yani bunge la kichawi, tukawa na urafiki. Unajua bungeni kuna marafiki, mbunge na huyo wana urafiki. Sasa na si bunge letu la kichawi, akawa yule mzee rafiki yangu, lakini umri ulikuwa umefanyaje? Sasa nikamwambia umekaa na shetani ana miaka 1000, wewe unakufa unamwacha. Kwa nini asikuongeze miaka? Nilitaka kuuawa. Hapo kumbe Mungu alikuwa ananinyemelea maswali mengine na yeye yauliza, alikuwa kwenye mantiki. Mzee kachoka hawezi kwenda, lakini usiku anaenda. Mchana anabebwa, usiku anatembea. Mchana watu wa jirani wanamsogeza anajinyea, usiku kijana. Akasema mimi nimekaribia kufa. Wachawi waga tunajua siku ya kufa. Akasema kijana, nimekaribia kufa. Katika bunge la kitaifa shetani wangu nikifa aje kwako. Kwa hiyo wale majoka wangu niliowalisi umamani wakamsimanga. Wewe ni mgeni hapo unaogopa ogopa bwana. Kama hivyo uondoke, si tupige kazi, tunaweza. Toka nyuma huko tunapiga kazi leo ujue uogope. Wananipa moyo hao majoka niende kumua yule mtumishi. Tubebe milioni 25 alafu majoka wangu wapewe sadaka ya watu wawili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuwe na imani ya Bwana. Kama unamfuata Yesu, fate kikweli kweli. Nimeenda, wamenibariki upya, tukapanga mashambulizi ya kuondoka kwenda kumuua siku ya Ijumaa. Aliyekuwa ameuliza swali kwamba uliokoka lini, ndo siku niliyookoka mwezi wa 6 Jumaa
2017.
2017 hii. Ina muda mdogo sana nimeokoka. Siku hiyo ya Ijumaa ndo niliyookoka. Na ndo niliyochoma kila kitu. Na ndo niliyochoma pete za dhahabu Tanzanite. Nilikuwa na madhahabu ya kutosha kishetani, mengine wakakimbia nayo. Sasa uliyeuliza swali usikilize vizuri sana. Tukaenda Kabinabadi, nikabarikiwa upya, ikatolewa sadaka ya watu watatu. Hawakufuatwa uraiani, walitolewa mule mule kwenye dunia zetu. Maana Mungu ana dunia yake hii na shetani katengeneza dunia zake ambazo zinaitwa Gamboshi. Kama ulishasikia kuna sehemu inaitwa Gamboshi, wanaishi watu misukule kule. Sisi tunaita dunia ya jini na dunia ya shetani na dunia ya Freemason. Kwa hiyo hii dunia ni ya Mungu, lakini shetani naye alishatengeneza dunia chini, amechimba mahandaki chini, ana dunia yake. Wananibariki kule duniani, duniani kwa Lucifer. Msaada umetoka Nigeria. Maana kila mchungaji anayejiweka kiherehera anatukana shetani mpaka awe na upako. Ndio maana unaona uchungaji unawashinda, tunakuja tunawaharibia, wanaanza kugombana na waumini, si ndo tunawachanganyaga. Mchungaji akiomba siku mbili, shetani toka, toka, ushindwe, ushindwe. Usiku tunambipu, tunakuja kumpigia, katubipu. Ukianza kuomba shetani ashindwe, ashindwe, wachawi wote nao wajua waga wako macho. Na remote tunazo, na mashine tunazo, na rada tunazo. Tunakumulika mpaka KKT ulipo, Leasi, Romani, sijui wapi, Kristiani. Tunakumulika, tuko mbali hata Dar es Salaam. Naomba Kigoma sisi tunakumulika, tunakupa tarehe, subiri. Kwa hiyo vita ipo. Tukawa tumeomba nguvu sehemu mbalimbali. Kiribwa afe tupumzike mkoa wa Kigoma. Matajiri tunaowapa utajiri wa kikafara wanafilisika na wanatulilia, tulishawapa jamani watu, tulishawapa kafara nyingi, watoto wetu mmewageuza mazezeta. Mimi uliniambia niwe na kidonda kinatoa funza, nimebaki na kidonda. Kiribwa akiomba mali inaisha, kidonda akipona. Utaponaje kidonda cha utajiri wakati hujaokoka? Pakuendu tu. Kwa hiyo nikabarikiwa pale, nikapanga jeshi la yule nani, nikaweka jeshi la anga ambalo ni jini yule wa miaka 1000 siku ya Ijumaa hiyo nikaanza kupanga. Kabla ya hapo ya kupanga hilo jeshi, maana nisiruke sana, nikiruka naacha utamu nyuma, tusiwe na haraka. Usiku ule ambao nimeshindwa, nimeenda Kamirabaha nikaripoti, nikarudi usiku, nilirudi kwenye kikao cha uchawi saa 7. Wazee wakaja pale mpaka wa wapi, wa Uvinza, wa Dar es Salaam, wakaanga sumu benchi la ufundi, wakaja kunibariki, wakasema leo akishindwa aache, tuteue mtu mwingine kwenye kikao cha taifa. Walipomaliza kunibariki pale, wazee wakaondoka, tukatoa kafara ya watu watatu walioko duniani huko duniani.
Yaani dunia iliyotengenezwa na Lucifer iko huko. Na kila nchi na dunia hiyo tumetengeneza nchi zote tuna majabari ya chini. Nchi zote zina gambush, nchi zote zina watu wa chini. Serikali haijui, wala mtu wa mlokole hajui, wala mtu wa kawaida hajui. Tulikuwa tunajua sisi wakaanga sumu na wakaanga sumu wenzangu nilioacha huko, wengine wameanza kuokoka. Watatu wamenifuata wameokoka juzi tena. Hapa nilipo ninaenda mikutano mingi, nimetoka Dar es Salaam, nimeenda Tanga, nimeenda Mbeya. Kwa hiyo bado natembea mikutano mingi. Tunatoa hizi CD ili ambao hawataniona watanunua CD, atajifunza nyumbani kwake. Kwa hiyo nimepanga mashambulizi, nikaweka jeshi la waliponibariki pale, wamemaliza kunibariki, yule jini akaninongoneza. Unajua kuna mawasiliano, mmenyamaza lakini mnaongea. Hilo tumeiga katika usalama wa taifa. Wana vitu fulani wanafunga, ananongoneza, kumbe anaongea kitu fulani kakiona. Hiyo tulisaidiwa na Freemason, ni mawasiliano. Kwa hiyo yule jini akaninongoneza, unaenda kukamatwa, utakufa au utatuasi. Aliniambia mambo mawili, unaenda kupata moja wapo, utatuasi kututumikia na nitapata mimi shida, nimekabidhiwa kwako, sijamaliza hata miaka 10. La sivyo utakufa. Kwa hiyo tutateseka. Na wewe umeshakuwa mzoefu, umeshakuwa komando. Acha hii kazi, usimuue huyu bwana, twende tufanye kazi Mwanza, atajirike yule bwana. Kwa sababu kama ni chakula cha watu tumepewa Mwanza, watu wapo. Na maana wale watoto wa Mwanza wangekufa wangekula wao, ningewagawanyisha wao wakala. Kwa hiyo kama ni chakula cha kuzimu tumepewa Mwanza, yule tunampa utajiri, yeye anatupa nini? Acha. Wakamforce hao, wakawa wamemfukuza tena nini na nini tafadhali. Kwa hiyo niliporudi kwenye kikao cha uchawi usiku nikalala. Akaninongoneza, kata tiketi, si tunakuja kwa usafiri wetu, upumzike akili. Nikampigia konda moja wa Saratoga yuko Nguruka, nikampigia usiku nimelala guest moja, nikamwambia niabakizie tiketi moja ya Mwanza, nikamrushia hela kwenye Tigo 25,000. Akaniambia tena siti na kuwekea safi kabisa asubuhi uje. Sasa ona Mungu alivyo ajabu, kabla hatujaokoka muda huo tunaamka usiku wa Ijumaa, sasa twende kuokoka. Hakuna cha jini, hakuna majini 72, 75, hakuna nyoka mkubwa, hakuna kiongozi, wote tulilala fofo mpaka saa 3. Hakuna aliyeshtua mwingine. Ile tumeshtuka, hamna wa kulaumiwa. Basi zimepita, zimepita Kigoma, zimeshapita, zinakaribia nani huko? Zinakaribia sijui Urambo karibia. Wakasema nimefika pale na yule joka twende. Nimeenda nimefika pale kwenye benki pale ya Nguruka, wananiambia Saratoga limepita sasa hivi la Mwanza. Na ndo la mwisho katika gari za Saratoga, ndo gari ya mwisho. Za Dar es Salaam zimepita muda mrefu. Jamaa mmoja akaniambia gari iko hapo mbele kidogo. Nimefika hapo mbele kidogo, akaja jamaa mmoja tajiri wa Nguruka akamwambia turudi ukapambane. Wewe unaacha hela unakimbia kwenda wapi? Turudi. Majoka wakashabikia na yule jini basi turudi. Ndo siku tuliokoka. Mungu akiwa na makusudi anakuokoa siku ya hatari. Na ikiwa shetani anataka akuachie, Mungu anakuokoa siku yote. Na utajiri ndio hivyo. Mungu akitaka kukupa utajiri anakupa siku adui yako anayekunyang'anya utajiri. Siku hiyo ndo nimepata neema ya kuokoka. Ndio maana unaona siku hizi nang'aa. Nilikuwa na jicho baya, kila napopita mtu, kapita mtu gani huyo? Nikiona sura hiyo watu wameshtuka, nabadilisha sura ya mtu mwingine, nieleweke eleweke kidogo. Wewe nilishakuona pahala fulani. Niamuulizage watu kwamba unafanana na mtu nimemuona sehemu fulani, wakati umefananisha. Yule mtu ameiba sura ya yule kavaa yeye. Huyo usimchezee hata dakika moja, atakuua. Mimi nilikuwa nafananisha mtu yuko Dar es Salaam sura yake hata ya Omari naiomba, hata ya Joni, hata ya Isaka naiomba navaa. Ili sura yangu lile la kichawi lifutefute. Nikae na watu. Sasa ukivaa sura mtu mwingine, kuna mtu alishamuona Dar es Salaam, unafanana bwana na John. Unahama na kwama, wanafanana watu bwana. Unaona kanyoka. Sio yake. Sura yake ilishaharibiwa na shetani, ana macho ya nyoka. Nilikuwa na macho mabaya. Nikikaa na sura yangu niliyozaliwa nayo, unaona yani watu wananichenga. Shetani alipo lazima watu wakimbie. Nyoka akiingia humu ndani lazima tutawanyike. Mimi nilikuwa sikai na binadamu. Nikikaa na binadamu ananishtuka. Muda wote nilikuwa naenda kuzimu wapi ili wakanione wenzangu kule. Unatoka huko akili imeharibika. Ukishaua mtu lazima akili ikubadilike.
Maana mtu mwenye kuua ni Mwenyezi Mungu tu. Lucifer alikuja kutupa kazi ngumu. Lakini siku hizi nimeokoka, unaona Mungu kanibadilisha mpaka macho. Siku hizi tukipiga na pamba za vitengo utaniogopa. Watu wananipa mkono mtumishi. Nimebadilika. Kwa hiyo nikawa nimerudi pale tukajipanga. Yule mwenye helikopta jini nikamweka juu. Pale nguruka nikaweka mwingine kushoto, nyoka mwingine kushoto, mwingine mbavuni. Na dawa nilizopewa na wakanga sumu wa nguruka, siku hizi nawaita wakanga sumu. Wakanipa, nikawa ninalitimba lendi nikazijaza. Nimejaza vizuri, nikaondoka. Saa 10 nikaingia. Nilipoingia nikavaa sura yangu nikaigawanya sura mbili. Moja nikaisimika mbele, avae nyoka yule mkubwa, ili Kilibu aombee nyoka, mimi nitoke nyuma niue. Alafu wale wa katikati nao wapate balance ya kuua. Alafu helikopta nayo juu lile jini linashambulia kwa mabomu. Linatuma wale wadogo wadogo wanapiga utosi. Nilichokifanya nimeingia pale nikaroga kwanza mkutano. Wale wanajifanyaga wachungaji wanakaa kwa wachungaji, unakuta ana kasuti kakaa karibu na watumishi, kumbe mwizi tu mzinzi, kakaa pale karibu na watumishi wa Mungu hana lolote. Nikawaroga wakarogeka, nikawaroga kipindupindu. Wakaanza kupishana, kuna kachoa hapo kadogo nguruka wanapishana, huyo anatoka huyo anataka, wengine wanasambaa. Natafuta upelelezi ili waombaji wapungue, abaki mwenyewe. Maana Samuel Kilibu ana tabia, akiona mashambulizi mengi anawaambia watu waanze kuombea nini? Shetani aliyoko pale. Nikaroga wale waliokuwepo pale wasione ule mkutano, nikauroga. Hawa waliokuwa wanakuja kunilenga mawe jana yake, hao wenye mabucha, nikawaroga. Yaani kabla sijamshambulia Kilibu nikawa nimeroga mkutano wote. Nikaroga sipika zikazima ili Kilibu aende kukodoa zimefanyaje, nimpige vizuri. Muziki ukazima kwa hii, amesimama kwa hii naimba. Mimi nilikuwa na uwezo vyombo kama hivi na viroga dakika 5. Tena siingii humu ndani, nakaa hapo dirishani napita kama navaa nguo machafu chafu na jembe langu kama naenda shambani. Nafika hapo najikwaa naanguka naroga vyombo naondoka. Utapeleka hata India viponi. Nikapanga jeshi, nikaroga warokore, nikaroga watumishi hewa, maana kuna wachungaji hewa na wachungaji wenye upako. Wachungaji unaona wana vibenchi pale, ukienda na shida, mchungaji nataka niombee, humchinjiagi kuku kwenu huombewi. Hao ni wachungaji hewa. Anataka ile kuku linatokota huko ndani, mawali yameandaliwa na lisoda analo kubwa la koka. Maombi utaona anavyoyatoa sasa mchungaji wa namna hiyo. Niliwaroga wakarogeka wakaharisha. Akabaki Kiribwa tu. Kwa hiyo nilikuwa naamrishwa. Yule joka akasema safi dogo hapo hapo. Ingia sasa wewe kule nyuma kwenye benchi la ufundi, yani benchi la wakubwa. Sina kiti, sijakaribishwa. Ikabidi nijigeuze sura ya mtu yoyote pale kwanza ili wanipe kiti, na Biblia nimebeba. Wachawi tunashika Biblia. Kama mheshimiwa hapa na kitambi nimeweka cha bandia. Unajua watu wenye vitambi wanaheshimiwa na lisuti nene, kiatu mchomoko, kiatu chenyewe cha jini nilikuwa nimevaa. Kaa hapo mzee. Na gari ya bandia, unaona gari kumbe sio gari. Ogopeni magari. Watu wengi Dar es Salaam wanatekwa kutumia magari ya bandia, kumbe ni liungo tu linapita. Bifiti humo tunakupenda. Sasa ukifika huko unakutana na mtu ana jicho moja, utafanyaje? Wengi wanaangamia Dar es Salaam kwa kufuata hela, mabinti wengi saizi mnaangamia. Nimepanga kikosi Kilibu akabaki yendo haharishi. Wachungaji wenzeni para para chooni wanagombania choo. Waliposambaa kwenda kutafuta uraiani vyoo, nikashambulia. Kamanda akaniambia basi wewe wa nyuma njoo. Kabla sijaanza mashambulizi, maana unajua wachawi tuko kama vile jeshi, unasubiri amri ya mkuu. Kilibu akawa amewaambia watu, jamani, huu muziki umezima kwa sababu shetani yule wa jana kafika. Yupo. Nikainuka huku kwenye benchi nikamfuata fasta yule, naye akasogea. Tukapeana mkataba. Aombe mara 7, nisipoanguka chini basi yeye afe, kwa sababu Mungu anakuwa hajamtendea lolote. Na mimi nikamwambia ukiomba mara 7 kabla sijakukata kichwa kichawi hapa naokoka. Ndio nilivyo hapa. Anaomba Mungu, mimi naomba shetani. Nilikuwa nimeomba msaada bahari ya saba Zanzibar. Acha silaha nilizonazo, na nilikuwa na msaada Nigeria. Tunaomba, tunaomba. Ili imefika mara ya 6 miguu ikaanza kunitetemeka. Yeye amekaza, anaomba kwa Mungu, analia, mimi natetemeka miguu.
Kuangalia nyoka nini amrisha hayupo, kisha sogea hatua 4 nyuma. Hawa wa ubavuni wameshageuka vichwa hivi. Helikopta ipo hewani. Yule jini. Vijini vidogo ndo vimesambaa sambaa humo, vimekuwa kama mbuzi wametimuliwa na nyani na nafisi. Hawaeleweki. Sasa nikaona hapa tukaanza fujo sasa, akaomba ya saba kweli nikaanguka. Nilipoanguka ile ya saba nikabebwa nikapelekwa kwenye jumba la waombeaji. Nilitoka saa 10 mpaka saa 3 usiku na wasumbua. Ukija kunikamata kama wewe nakwambia, kama ni mzinzi nakwambia hapo hapo. Wewe unanikamata wewe umelala na mtu hapo, saa hizi unakuja mkutanoni hapa. Sasa ukasema huyu ni mtu aina gani? Wakija wale chinja nyama nawaambia wewe umeiba ng'ombe umechinja umo buchani unalisha. Wewe ulifukua ng'ombe ukaleta amekufa hapo ukachinja watu ukasema daktari, watu wakaona ni sambaa. Kiribu akasema anaambia uombeni, umeiba umezini, omba. Wachungaji mnaoharisha acheni kuharisha, mmoja wakafunga kuharisha. Njoni tuombe. Unaona Mungu anavyomtumia mtu katika uwepo wa Mungu na kuwepo. Watu walifunga kuharisha. Na shetani hujua na nguvu. Kwa nini waliharisha na walikuwa mkutanoni na ni wachungaji hewa? Sio Magufuli tu ndo anayetafuta wafanyakazi hewa. Hata Mungu ana wafanyakazi hewa, wakiwemo wachungaji na mapasta. Sasa Magufuli yeka wamalize wafanyakazi hewa. Saa hizi sisi tunahubiri, naombaga Mungu afukuze wachungaji hewa, waumini wawakimbie. Kwa hiyo nikawa nimewasumbua, nikawa nimekiri, nikaanza kutaja vitu vyangu vilipo. Nikawa nimewadanganya, nikavuta nguvu fulani. Nikawa nimeambia msiombe sasa niseme ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ile navuta nguvu, wamezubaa, navuta nguvu, Kiribu naye amerudi tena kwenda kuombea wenye majini huko. Nimebaki na wachungaji hewa mule ndani. Nikaanza walipozubaa nikavuta nguvu, nikawaanzisha ngumi. Nikikutandika moja chini, vizeezee vile vichungaji vinavyovaa mikoti mikubwa kama majunia amebeba mihogo vikakimbia. Kwa sababu inaumiza sana kuombea mtu mpaka akuchinjie kuku, ni aibu kubwa. Mimi hapa nilipo nikimaliza kuhubiri watu waelewe nilivyonusurika katika ufirimasoni, katika uchawi niliorisi, katika uchawi wa majini. Nikimaliza nasomea Biblia niwe mchungaji. Mimi sitaki muumini wangu anichinjie kuku kwake ndo niende. Na nisitaki muumini wangu hawana niita shemeji. Mke wa mtu unaniita shemeji, niite mtumishi tu imetosha, tuchape kazi. Shemeji, shemeji ya nini hiyo ya shemeji? Vichungaji hewa vizinzi. Mchungaji yeyote anayeitwa shemeji ni mzinzi. Mke wa mtu anakuita shemeji, mna ukoo gani wewe mtusi huyu katoka sijui Iringa? Kwa hiyo nikaanza kuvipiga, akaja tena Kiribu akaanza kuvilaumu, nikaombewa, nikashuka. Nikawasumbua mpaka saa karibia majogoo. Kesho yake nikaletewa mwamvuli wa kichawi, ukaja ukatua ili nipate msaada. Msaada ukawa umekuja mara tatu, miamvuli mitatu, mwamvuli wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mizimwi, majini yalikuwa yameleta mwamvuli wa kuondokea, Freemason wameleta na mizimu imeleta. Unaona mambo hayo, muogope shetani. Kiribu amekaa kama hapa, ananishauri sasa, kijana wangu, mjue Mungu, utangaze neno la Mungu. Mungu atakusamehe dhambi zako na utaurithi uzima wa milele. Mimi naona miamvuli, roho inaniambia nenda ukakae. Yaani nikikaa kwenye mwamvuli mmoja tu kama kwenye kiti hapa, tayari nayeyuka hapo hapo, hunioni tena. Roho nyingine inaniambia hapana, msikilize kwanza huyu mtumishi. Miamvuli kaondoka, uwaga ni dakika 5. Mwamvuli wa Freemason ni sekunde 8. Mwamvuli wa majini unakaa dakika 3. Mwamvuli wa mizimu unakaa dakika 5. Kama hutaki basi watatafuta mchawi mwingine. Uwe sharp. Ndio maana unaona tunakaa kiparedi. Unaona vichawi humu usiku mchana hakaoni sioni, kumbe kana kudeshi usiku kana ndege karubani. Mnacheka lakini yanaumiza. Mimi nayatoa hapa sicheki, nyewe mnacheka. Lakini haya mambo yanaumiza. Atakayepata hii habari yoyote hii katika CD katika nini? Tena mimi CD hizi ningekuwa ni vipi na zirekodi na uwezo wangu nilikuwa nazigawa bure. Ili tupate kuokoa watu. Kwa sababu hata Tanga nimesilimisha Waislamu wale mashehe wakubwa wanasoma Qur'ani mpaka wanasinzia. Wachawi saa hizi wanabatizwa.
Kwa hiyo tukawa tumeombewa, nikawa mwamvuli, ile miamvuli mitatu imeondoka. Nikakubali sala ya toba saa 2 asubuhi Jumamosi. Wakaona nisipobatizwa nitarudi kwenye ushetani. Nikabatizwa Jumapili inayofuata. Yaani mimi sikuwekewa siku. Nilipata toba, niliokoka Ijumaa, nikanasu Ijumaa, nikapata sala ya toba Jumamosi saa 2, Jumapili saa 4 nikapata ubatizo. Kwisha mpaka leo, ribiti ya mwisho. Natangaza neno la Mungu, hakuna kibaka wa kichawi atakayeniroga tena. Nimeenda Dar es Salaam, nimejaribishwa kuorogwa tumbo, lilivimba kweli, mchawi na nguvu. Tumujaribu, maana zamani walikuwa wananiroga hazifiki, tumuroge, wakaroga zikafika. Maana ni mambo ya kishetani. Nikamweleza mchungaji wa huku Kigoma na wa Dar es Salaam, wakafunga, tukaomba, ni mzima, ukileta hapa mandazi na tafuna mpaka asubuhi. Kwa hiyo Mungu anasaidia, Mungu kaniokoa kwa makusudi. Kwa hiyo aliyekuwa ameuliza swali niliokokaje, niliokoka hivyo. Na mpaka saa hizi ninahubiri kila mkoa ninaenda, na nina makutano mingi. Mkutano hapa wa Kasulu namalizia Jumapili. Sasa tunaenda ni jinsi gani nilivyokuwa na uwezo wa kuzalisha sukari bandia, ukimwi bandia, kansa bandia, pamoja na vidonda vya tumbo bandia. Asazi mimi nilikuwa naitengeneza dakika 5. Kasulu mnaweza mkaugua hata 400. Nilikuwa naisambaza kwenye upepo. Nakaa mbele yenu nasambaza kikosi hicho. Naenda harusini nasambaza kwenye vyakula vya kuanza kupakua. Mkila pale wote mnasema huyu katuroga, alitumalizia kafara. Mnamuonea shetani katua pale. Mavyakula yameandaliwa bila kuombewa. Ogopa chakula. Ogopa chakula hiki, mnaletewa pleti nyama zipo 20 unachekelea. Ziombee Mwenyezi Mungu kwenye makutaniko, lazima wabaya wapo. Yesu nisaidie, hizi nyama ni zile ziende kunipa afya, sio asazi wala sio mavidonda ya tumbo wala sio kansa. Unakula chakula kile ukiwa na imani safi na huzuriki na mtu yeyote. Maana tukisema tuogope kwenda kwenye maharusi, basi tutakufa kabla Yesu hajaja. Maana wachawi ni wengi kuliko mnaoishi. Nimeenda mikutano mingi nilikuwa nawaambia wewe njoo tupa hiyo hapo. Wanatupa. Na nataka Yesu aniongeze nguvu za upako. Nguvu nilizokuwa nazo kwenye uchawi zirudi upande wa Yesu, niwaporomoe vizuri. Ndio maana jana nimewatangazia pale kwenye mkutano Kasulu kwamba hakuna mchawi saizi wa kuniroga duniani. Hata Freemason wameniahidi kuniua, mizimu imeahidi kuniua, wanamtesa mama yangu kaburini, ana miaka 12 amekufa, lakini ananitokea anasema wanampiga kaburini. Unaona nguvu za kichawi? Wachungaji wanawakwambia nafsi haifi, mtu atafufuka. Shetani anakubali mtu atafufuka. Leo mtu anakunywa vipombe vyake hapo mtaani, anatukana watu wa Mungu. Hakuna Mungu, hakuna kufufuka. Umeshiba wali, umeshiba mahindi, mvua ya Mungu imenyeshea mahindi, yameota, yamekuwa, umevuna, umekula, yametengeneza pombe, umekunywa nguvu za Mungu, umeenda kutukana Mungu. Hamna kufufuka. Mbona mahindi ukipanda linaota, ule muhindi ile mbegu yake inaoza, kale kamche ndo kanaota. Wachawi tulikuwa na sayansi hiyo kwamba mtu atafufuka. Ndio maana tulitengeneza dunia ya chini ambazo ni mahekalu ya kutunzia misukule. Mabinti mnaobeba, mnaofanya mapenzi kabla ya muda wenu, tena inabidi nianzie hapo ndo niende kwingine. Mabinti wengi, kijana anapoanza kukutongoza shuleni, unampa hadi siku fulani tutakutana, shetani anakuwa yuko maeneo yale. Siku akija, hiyo kazi nimeifanya mimi kwa mikono yangu, unatongozwa na mtu mwingine. Siku mkipeana hadi nimeshaijua, naenda navaa mimi sura yake nakuja, utakoma na kuachia laana za kudumu. Ogopa kulala na jini. Unaona ni yule yule kijana, alafu cha ajabu yule kijana siku mbili tatu mnagombana, tunaenda tunamuingizia akili ya kukuasi. Ndio maana unalala naye siku moja, kesho hakupi hata hela na kukataa. Taki. Kwa sababu ulilala na jini sio yeye, afu yeye tukamroga akukatae. Ndio maana unaona uzazi wenu unakuwa wa shida, Masomo yanawashinda, mnakuwa mmepewa sayansi ya kiuchawi ya dunia. Jinsi wanasayansi wanavyopata sayansi ya kidunia, na ndivyo wachawi tulivyokuwa tunatafuta hizo sayansi. Mimi nilikuwa na degree kama 3 ambazo nimesomea uchawini, sio za duniani. Sijui, lakini uchawini nilikuwa najua kutengeneza kansa na kuitibu. Nikikuhurumia na kutibu. Nikiona hufai unakwenda miezi 6 mwisho. Kwa hiyo mabinti, ogopeni hawa vijana wanatumiwa na mashetani kuwaharibia maisha. Mimi nikikutana na mabinti kama nyinyi nawapa sana data kama hizo. Tumewatumia mabinti mengi uchawini kwa kutumia hawala zao wanaosoma nao. Unakuta hayumo kabisa tena, nakwambia unikome wewe, tulikutana na mimi wapi? Ni kweli unamuonea. Sura yake ilikuja na shetani. Alafu shetani anachekelea, tumesha kumaliza. Ndio maana ukianza hata kuuzaa, unapokuja katika mambo ya kike unakuja kimatatizo, kwa sababu umeingiliwa na moto wa shetani, unakuharibu tumboni kwa laana ulizozitafuta mwenyewe. Alafu nataka niwafungie kitu kimoja, nyie mabinti kama nyie, nataka niwape hata wazazi wenu wakisikia neno kama hili watanitafuta wanipe hata soda. Mabinti kama nyie, mwalimu, mchungaji wako, sijui nani, sijui kijana mwenzio, anapokutongoza anakupenda, alale na wewe, unamuuliza unanipenda kivipi? Vizuri, unacheka ili umvute, afu mpe bomu ajizarau. Nakupa akili ili kesho na kesho kutu ikusaidie. Anapokutongoza kwamba anakupenda, msogelee, mchekee. Sasa nyinyi mkitongoza unaanza kuuma majani, tayari umeelekea msogelee. Mwambie unanipenda vipi? Unanipenda kunioa au unanipenda kimapenzi? Tena unamwahi ili umwaishi. Mimi nilikuwa nakuona nina hela, sawa. Unamwambia neno moja dogo tu afu unamwambia unacheka. Yaani harudii kukutongoza siku nyingine. Mwambie mimi nina wazazi wangu, hata kama huna wazazi unasingizia una wazazi wengine wanaokulea, si ni wazazi wako. Nenda kwa baba na mama ukawaambie nimempenda binti wenu, nilale naye, nimemtongoza, kakubali, kasema nije niwaulize, alafu wazazi wangu wanitolee ushahidi mbele yako, ndo nakupa mapenzi. Huyo mtu atarudi tena? Kwanza atakutukana, wewe jinga wewe. Lazima akutukane. Unakuwa umemtukana kisiasa. Yaani aulize baba yako, baba nataka nilale na binti yako, atakwenda? Hakutongozi siku nyingine. Mimi nahubiri afu natoa na elimu ya maisha jinsi tulivyokuwa. Yaani saa hizi nafidia makosa niliyowafanyia wanadamu nikiwa uchawini, saa hizi nayafuta tena kuwaelimisha wanadamu upya. Nani hajanielewa? Umeelewa? Nasikiliza vizuri kabisa. Na mko safi kabisa. Kwa hiyo naenda kukueleza ni jinsi gani umoja ulivyoungana, umoja wa majini, umoja wa mizimwi na umoja wa Freemason tulivyoungana. Baada ya kuungana makanisa si yaliungana? Makanisa ya Kipentekoste si yaliungana yakawa na sali baada ya sikukuu wanasali pamoja. Miaka hiyo walioungana na sisi ndo tulifanya sayansi tukaungana ili tuchape raba vizuri. Mkiweka wachezaji 11 tunaweka 11. Mkicheza rafu tukapigwa kadi nyekundu na sisi tunawatafutia kadi nyekundu. Unaona ubaya huo? Shetani ana akili kuliko wewe. Kwanza jini ana akili, anayeyuka. Anaingia kichwani, anaishi humuni. Alafu jini akiondoka unaona mwili mzito, unakuwa umebeba mtu ana kilo 70, 80, 100, wewe una kilo 25. Unaona ni hatari hiyo. Kwa hiyo katika ushetani umoja huu tuliungana ili kuona walokole tuwavurugeje. Akaja mtu mmoja ni Mnigeria akatufundisha kuwasumbua walokole wanaoelewana kanisani, wanaomtumikia Yesu, waliookoka. Tunakuja tunagombanisha kanisani, tunatupa dawa usiku. Tukishinda tukiona kanisani na upako, tunawafuata mabarabarani, tunawashikia. Mtu mmoja tu, hata kiongozi wa kwaya anaenda anavuruga kanisa zima. Mchungaji atasema hafai, wazee wa kanisa watasema anafaa, ugomvi utalipuka. Au tunamhamisha mchungaji anayependwa pahala fulani, tunamfanyia madawa ili wamfukuze pale. Watu watasema mchungaji anatufaa huyu, fujo itaanza, ndo tutawachapia raba. Lazima ukitoa matusi mtu uliokoka hapo hapo ndo tunakusagia hapo hapo, kwa sababu wewe mtu wa Mungu hutakiwi kutukana, unatakiwa kuombea. Tunamuulizaga Mungu, shetani wetu yupo mkubwa, anamuuliza Mungu huyo Lucifer, Mungu yule wa enzi za Ayubu ndo yule shetani wa enzi za Ayubu aliyekuwa anaongea na Mungu kwamba huyu anakuabudu kwa sababu ana vitu. Huyo shetani hajafa, yupo mpaka leo. Sijui mnasomaga Biblia nyie? Kuna Waislamu hapa? Kwa hiyo Mungu aliyekuwa anamtesa nani Ayubu ndo yupo mpaka leo, anatumia sayansi mpya. Tunachukua dawa tunamshikia mtu mmoja tu kanisani, anaenda kuvuruga watu 3,000. Lakini ni nini dawa ya mambo haya? Mambo ya dawa haya ni kufunga, kuomba na kutoa sadaka. Siku hizi hata fungu la 10 halipatikani. Unapokea 300,000, milioni, 700,000, milioni 2, fungu la 10 linakuuma kulitoa. Baada ya miaka 5 hutoi fungu la 10, unaona mambo yameanza kwenda vibaya. Pesa unapokea, lakini kazi unayofanya hufanyi. Baba yako ana hela kabisa, lakini hafanyi kazi, hatoi fungu la 10. Tukirudi kwa Abeli na Kaini, ambaye alitoa sadaka ndogo ndo alilaaniwa. Ambaye alitoa sadaka ya ujanja ndo alifanya nini? Aliyetoa sadaka kwa moyo wake amfurahishe Mungu ndo alibarikiwa na akauawa, anakwenda mbinguni. Lakini Kaini haendi mbinguni, alipeleka sadaka za ujanja. Kwa hiyo watu watakapopata hii CD waangalie, sisi tunaingia kwenye mioyo yao tukiwa wachawi, tunaenda tunaziba mioyo yao wasitoe hela. Ukitaka kumpata mtu 1,000 husikiagi wewe sauti na kutokea hamna. Utapitia mandazi hapo hata michicha. Mchungaji anaondoka anami. Ile ni sauti ya shetani tumesambaza kwa mionzi. Hiyo mionzi inaingia mpaka kanisani, mpaka chumbani, mpaka kwenye ubongo. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza dawa, tunaenda tunaangalia mchungaji gani ana nguvu za kuombea wachawi wanazurika, wanakamatwa, ndege zetu zinaanguka, tunaanguka uchi. Kwa hiyo mchawi huyo tunamkalia kikao, tunauliza wakala wake. Kama ni Dodoma, wakala wetu yupo. Tunamuuliza wakala, je, huyo mtu amemwombea mchawi wetu ameanguka hapo, inakuwaje? Tunamkalia kikao. Kama itashindikana pointi, tunapiga kura katika kikao kikuu cha kitaifa, kama wanavyokaa vyama mbalimbali, wanakaa sehemu za kitaifa kubwa, wanakutana viongozi wakubwa. Anastahili kufa, anastahili mchungaji ahamishwe, au tumgombanishe na kanisa akose uchungaji. Kwa hiyo inapigwa kura ya kichawi. Kama ni kugombanisha, tunakuja tunamuondoa kichawi, tunamtilia sumu katika waumini. Tunakamata muumini mmoja ambaye anampenda mule kanisani, tunaingiza sumu, kama ni mwenyekiti wa kwaya, kama ni mwenyekiti wa kanisa, kama ni mzee wa kanisa. Akishamtimua yule mchungaji huyo mwenyekiti, basi waumini wanaanza kumshambulia, lazima maaskofu na watu gani wataingia. Wakishajisahau hapo hapo ndo tunavamia, tunakuja tunaanza kulivuruga kanisa, kanisa linakimbia, kanisa linakufa, watu wanatukanana, kila kitu. Shetani tunakula ubingwa, tumeshinda, tumepiga 3-0. Kwa hiyo mada hii ambayo naenda kuitoa kwa sababu nimeokoka, natoa siri za kichawi. Sasa naenda kuunga mada, nielezeni jinsi gani nilikuwa na uwezo wa kutengeneza ukimwi bandia, sukari bandia, kansa bandia, pamoja na vidonda vya tumbo na presha bandia na miguu bandia. Naunganisha sehemu moja, tunatengeneza mpaka miguu inayowaka moto bandia na hijabu za vichwa vya bandia. Uwezo huo nilikuwa nautengeneza kwa mikono yangu na vidole vyangu, ambayo nilikuwa na control ya joka wa miaka 400 ndo alikuwa ananionyesha dawa hizo. Nilikuwa nachukua mtu ambaye anaugua ukimwi, ninaenda ninachukua, siku amekufa, tunatuma wakala anasimamia pale shetani. Yule shetani, mtu yule akifa siku anaoshwa, mnalinda sana maji ya kuosha shetani huyo, nani maiti huyo. Lakini shetani yule anapata sehemu, anapenya, anaenda anaingia, anachukua sura ya mtu ambaye anahusika na familia ile, waoshaji, anajifunika. Akishajifunika hiyo sura bandia, watu pale wanaamini huyu ni fulani. Kwa hiyo tunachota maji, tunakata na nyama kidogo. Tukiona sayansi hiyo hatuna, tunachelewa, tunakata gogo au mgomba, tunaenda tunafananisha na sura ya maiti, alafu tunawapa ndugu wanazika lile mgomba, sisi tunabeba maiti hiyo. Alafu maiti hiyo inapakiwa kwenye ndege ya kichawi, dakika 15 tuko Dar es Salaam. Kama maiti tumeibeba Kigoma ama Sumbawanga ya ukimwi kwenda makao makuu ambayo ni Zanzibar Mkokotoni.
Ndo makao makuu ya kichawi hapo, maana ndo maana Simba na Yanga wanakwenda Zanzibar. Hakuna uchawi bara. Kila mwaka wanabeba namba 2 na namba 1, namba 3 inatokaga Dar es Salaam. Kwa hiyo tunampeleka makao makuu pale, kuna shetani anayetuwakilisha kitaifa. Shetani yule ndo anaruhusu tunagawana vipande vya nyama vidogo vidogo, tunakata vipande vya saizi ya tonge ya nyama au nyama ya kupikwa ya ng'ombe, saizi hiyo, vipande vidogo vidogo vya kupika. Kwa hiyo tunaieneza ule mwili, tunahakikisha huu mwili unaumwa sukari, unaumwa ukimwi. Kwa hiyo tunachukua uchafu ule wote wa nyama zile na uchafu wote wa maiti, tunagawana, tunachanganya dawa za kimzimu. Tukishachanganya dawa za kimzimu mule, tunakuja usiku umelala wewe mtu ambaye unalala bila kuomba, unalala bila kumshiriki, kumwandaa Mwenyezi Mungu akulinde, tunakuotesha kwenye ndoto kula nyama uko kwa mjomba. Unaota nilikuwa kwa shangazi tajiri mkubwa na kula nyama, kumbe matajiri mashangazi zako na wajomba tulikuwa uchi ndani chumbani tunakulisha nyama. Tuna remote, tuna seti ile nyama tukitaka kwamba uugue vipi. Kwa hiyo ukisha kula ile nyama inakaa tumboni, maiti ile tulio nani, tunamaliza siku 7 kutambikia kaburini, afu tunafunga siku moja. Sasa wewe mlokole hufungi, sisi wachawi tulikuwa tunafunga. Tukimaliza kufunga siku hiyo tunamwambia tayari mgonjwa yule, wote waliokula nyama hiyo, kama ni Dodoma sasa, wakala wa Dodoma alibeba nyama, wa Arusha alibeba, wa Morogoro alibeba, wa India alibeba, wa wapi alibeba, wa Zanzibar alibeba, wa Shinyanga alibeba, wa Mwanza alibeba, wa Mara alibeba. Kwa hiyo tunaona tumelisha maiti moja inayougua ukimwi, tunatengeneza wengine wangapi watakao kuja kufa na ukimwi? Kama ni 800, kama ni 20, tunaleta hesabu kwa makao makuu pale Mkokotoni Zanzibar. Bwana, mimi nililisha ile nyama watu 4, tunamwandikia hesabu. Wewe ulilisha watu Kigoma 8, hesabu. Wanakufa wote mwezi mmoja mmoja mpaka wanaisha. Lengo letu nini? Lengo letu ni kuwakamata hawa watu tuongeze idadi, kwa sababu shetani mkubwa yule aliyeasi kwa Mungu anatupaga taarifa siku ya mwisho ya dunia tuna adhabu tunazoenda kutumikia. Kwa hiyo tunaongezaga idadi ili tubebe watu wengi, tuongeze idadi ya kuteseka wengi. Ndio maana tumetengeneza dunia yetu chini ya ardhi tunaziita gambosh. Kwa hiyo mgonjwa yule ataanza kuugua, dokta ataenda kumpima mara ya kwanza, ukimwi hamna, familia haitakubali, mbona inaendana. Mafua, kama ni mafua, alikuwa na mafua yule mgonjwa wa ukimwi, alikuwa na vidonda, alikufa na konda, alikufa na nini, na wewe utaugua vile vile alivyokufa yule tuliyemuiba. Kwa hiyo ndugu watajua huu ni ukimwi na nywele zimeanza kubadilika. Dokta watakesha wanapima, utakwenda India watakataa hamna ukimwi, ila tumekuta tu kuna maradhi malaria na nini na vitu vingine. Ukimwi wetu tunaoutengeneza hauna dozi, maana watoa dozi wanapima ukimwi hawauoni, watakupa dozi bila ukimwi? Ni hakuna. Jibu linakuja hakuna. Kwa nini? Kwa hiyo tunasubiri siku ukifa wewe. Akianza kufa mtu wa kwanza, tunauliza mawakala wetu wa Dodoma, wa wapi, wa Iringa, nani kaanza, mkoa gani umeanza? Kwa hiyo tuliowapandikiza ile mbegu ni sawa na mbegu ya mahindi, imeivaje mwaka huu? Kwa hiyo akianza kufa, wakala wa kula anatuambia huku tayari ukimwi tuliotengeneza tayari huku umeua. Kwa hiyo tunaanza kula sikukuu, tunaanza kushangilia, tumepata wateja kama vile mtu anavyokoka, wanasema malaika wanashangilia, na sisi tunashangilia malaika wa kuzimu, tumepata hesabu ya kuteketea watu wengi. Mtu huyo unaweza ukauliza swali, ni kwa nini mumemroga halafu muende naye motoni? Mtu huyu si mtu wa Mungu, kwa sababu watu wa Mungu walokole tunawaogopa. Walokole walioiva katika imani wana imani zao, watu wa Kristo wenye imani zao hatuwasubutu kuwalisha nyama usiku, maana kishaomba nyumba yake inalindwa. Tunawatafutaga wale wanaolenda kesho kwa mganga, kesho yuko kanisani, kesho kutwa anavuruga kanisa, hao ndo tunawalisha. Kwa hiyo anaenda motoni siku ya mwisho, tunaenda naye kwa sababu yeye alikuwa analala bila kuomba, na unakuta mwanamke anaomba, mwanaume anaenda kuonja kidogo. Kwa hiyo hapo tunapata balance. Natoa siri moja, ni kwa nini mtu huyu mwingine amelishwa, anaenda kanisani, anatoa sadaka, lakini unakuta ana dhambi ya kusengenya, ana dhambi ya uchoyo na ubaguzi nyumbani, ana dhambi ya kumnyanyasa mume wake ama mke wake, Ana dhambi ya masimango au kujiona, zote ni dhambi. Tunatafuta dhambi moja ndo tunamshtakia pale, tunaenda naye motoni. Lakini kwa walokole natoa dawa yake sasa, maana hakuna kazi isiyo na dawa. Tunatengeneza ule ukimwi bandia, alafu tunatengeneza na dawa yake. Dawa yake sisi tunayotengeneza, tunapiga ribiti kwamba mtu huyu dawa ni Yesu Kristo. Kama amelishwa nyama ile ni Mkristo, hana dhambi. Akakaa usiku akaota. Na Watanzania wote watakaosikiliza habari hii, nataka niwape kitu cha siri cha bure. Mtu yeyote yule duniani akalala ameota amekunywa maziwa, amekunywa maji ya maiti. Mtu yeyote akilala amekunywa maji, amekunywa usaa. Mtu yeyote akilala amekunywa soda na vitu vingine vya sukari sukari, amekula uchawini. Na mtu yeyote akiota amekula nyama ya ng'ombe, ya mbuzi, ya ngamia au ya kuku usiku usingizini, kalishwa nyama ya binadamu. Dawa yake ni kukaa, akakaa kitandani asilie, aanze kuomba Mungu, mimi nimetupiwa hii nyama na mashetani, si harusi hii, harusi gani ya kitandani? Kwa hiyo mtu huyu atakapoomba vizuri na akatoa sadaka vizuri, akaona bado tumbo linamsumbua, afunge siku moja kati ya Jumanne, Jumatano au Ijumaa. Ni siku za mashetani. Ijumaa ndo siku ya mashetani wa duniani, na wale wanaokaa angani, walioishia angani, wale majini wanakujaga kutusaidia kampani duniani na kutusaidia akili nyingi. Kwa hiyo afunge, atoe sadaka ya aina yoyote, na sadaka ile isiwe kama ni pesa ananunia moyoni mwake, asimlaumu anayeenda kuila. Kama ni kitu cha kanisani, anunue vitambaa ama maua ama kitu chochote, ama asaidie masikini hata jirani yake, alafu afunge. Kabla ya hajafunga atoe sadaka hiyo, afunge. Uchafu aliolishwa usiku na wachawi anauharisha bila kunywa hata panado, bila kwenda hata kwa mganga. Mada iliyopita nilikuwa nimeelezea, unapoenda kwa mganga, mganga tunamfata, tunamuona, tuna mashine kule Mkokotoni au Dar es Salaam au Morogoro. Kama mganga wa Kasulu anataka kumtibu mtu tuliyemlisha ugonjwa, anataka kumtibu mtu tuliyemlisha ugonjwa, tunatuma wakala toka makao makuu, anakuja kumzuia, anakuja na helikopta. Mganga yule anaitwa, tunamwambia ukimtibu huyu tunakuua wewe au tunakuharibia uganga. Umeshatoa hela zako kwa mganga, kesho anakukataa kabisa na hela anarudisha. Ujue tayari wakala aliyekuroga ameshaenda kupeleka ripoti. Ndio maana waganga wengi wanakula hela bure, mnasema matapeli. Si matapeli, anaambiwa kula hela hakufanya lolote na tutamuua. Atakulaumu miaka miwili mitatu, tutamuua. Yuko kwenye kalenda ya kufa. Ndio maana unaona waganga wengi wanakuwa mawakala wa shetani. Kwa hiyo simama uombe, ukishaomba, mimi nimeokoka, ndio maana natoa siri za uchawini na nimeahidiwa nitauawa. Wameniahidi katika vikao vyao wataniua kwa sababu nimetoa siri nyingi za kichawi, na saa hizi naendelea kutoa, na nimeomba kwa Mungu, na Mungu najua hata niua mapema kwa sababu naendelea kuelimisha watu wake wanaoenda kinyume na mada ya Kikristo. Kwa hiyo hilo nilikuwa natoa somo la ukimwi, saa hizi naunganisha na kuletea somo la kansa ambalo linaendana vile vile. Pia somo la kansa, tunatafuta mgonjwa aliyeugua kansa na yeye tunaiba maiti yake, au tunaiba sehemu ya kidonda kile, tunaenda tunamlisha mtu mwingine uchafu ule. Kidonda kile tunakata nyama kidogo. Ndio maana unaona mgonjwa wa kansa akiugua, kesho kidonda kile kimepanuka, au nyama unakuta inavuja damu. Kwa nini sitowe usaha ivuje damu? Wachawi wameshakata nyama, wengine tunawakataga hawajafa. Anaamka asubuhi kidonda kimepanuka. Ile ni dawa ya kichawi, inakatwa, donda linaendelea kupanuka. Nyama iliyokatwa haiendi popote, unakuja kulishwa usiku, wewe mzembe wa kuomba. Tunakuotesha vile vile, tuko kwa mjomba, tuko kwa jirani kula nyama. Na mjomba tunaleta sura yake tunazivaa sisi, na sherehe, na ndugu waliopo na waona ni wadogo zako na mashangazi zako, na watu wengine majirani, na watu uliosoma, na maaskari wenzio, na madokita wenzio, na walimu wenzio unawaona. Tunaiba sura zao ili uamini ulikuwa harusini. Tunakulisha nyama ile ya kansa ambao ni uchafu na ni dhambi, kwa sababu naijutia, kwa sababu ya kujua kweli ya Mungu najutia, na nimeomba Mungu anisamehe, kwa sababu ndo maana nimeamua kujitoa mhanga kutoa siri hizi. Na siri hizi nakupa ili nikupe dawa tiba yote. Ukiota umekula vitu hivyo usiku, uombe ili uepukane na kansa. Kansa hiyo mwisho wake ni miezi 6.
Kansa ya Mungu inakaa hata miaka 3, 4, 5, wengine wanakaa muda mrefu. Lakini kansa yetu mwisho miezi 6. Ikikumkamata ni haraka haraka unakufa mapema ili usije ukaokoka au ukapata mchungaji mwenye upako akakuombea ukapona. Ndio maana wachungaji wengine unawasikiliza wanasema wameombea mtu ana kansa amepona. Si kansa ya Mungu, ameombea kansa ya kichawi. Na maombi yake yamekamilika na aliyeombewa amekubali, amekiri kwamba ameombewa, watu hao hupona. Kwa hiyo waga tunafupisha muda wa miezi 6 ili wafa haraka kabla hajapona, kabla hajaombewa. Kwa hiyo katika mada hii naitoa hapa, yeyote yule ambaye hajaokoka ama kaokoka ama anaenda kanisani kuonyesha nguo ama magari ama ufahari, aelimika, ajue shetani yuko kazini, anafanya kazi na nyumbani kwako anaingia kila siku, na shetani hana likizo kama vile Mungu ambavyo hayuko likizo. Kitu ambacho nakielezea kuhusu kansa ya bandia. Kansa ya bandia ni mbaya kuliko ukimwi, kwa sababu kansa ya bandia ukianza kuugua tukaona unaelekea kupona kile kidonda, wakala wetu waga anakuja usiku kukichokonoa na kukitoboa toboa ili ufe mapema. Sawa na moto ulivyokoka unataka kupika, ukisinzia unachochea. Na sisi kansa waga tunaichochea ili ufe miezi 6 kama tulivyopanga. Yule maiti tuliyetoa kidonda kwake, tuliotoa nyama kwake tukakurisha, ukisha kula nyama yake, yawezekana wewe uliyeoteshwa ile kansa yeye bado anaishi. Yawezekana ukafa wewe, yeye bado yupo. Kwa hiyo yule ni mtaji. Kansa ile ya original, ile kansa original ni mtaji wa sisi wachawi kupata kansa bandia. Na kwa nini tunafanya kazi hizo? Kwa sababu watu wa shetani, nilipokuwa kule kushetanini, tulikuwa tunaamini kwamba tunapozidi kuua ndo unapanda vyeo vya kichawi, unapofanya maasi ndo unapata sifa kwa yule shetani mkubwa, na ndo unakuwa mtu mzuri zaidi katika ushetani. Tunafanya hivyo ili kukomoa watu wa Mungu ambao wamedanganyika na kizazi hiki. Na tumefanya kazi hii, nimefanya kazi hii kwa muda mrefu, kwa muda wa miaka 37, nimeokoka na miaka 38. Kwa hiyo kwa hili jambo ambalo nalielezea hapa la kansa, utakayesikiliza habari hizi usikilize kwa umakini, na naenda taratibu ili unielewe. Narudia tena, tiba ya magonjwa haya si ukimbilie kwa mganga. Ukienda kwa mganga tutapata taarifa, lakini kwa Mungu hatupati taarifa. Kaa chini, toa sadaka zako, saidia masikini. Kama unaona kanisani hazifai hizo sadaka, huendagi kanisani ili unaota na huna dini, jaribu kufuatilia hivi, msaidie jirani yako. Mungu anasaidia kila mtajaye, hata kama ni chooni, hata kama ni porini, Mungu anakusaidia. Rekebisha matendo yako, alafu hayo mandoto uyazuie kwa kumuita Yesu aje akuokoe. Maana Yesu amekuja duniani kuja kuwaokoa watu wote. Lakini sisi tulipokuwa katika kwa shetani tulikuwa tunapingana na Yesu. Kwa hiyo sisi adui yetu sio Yesu, adui yetu ni wewe tunayekusumbua, kwa sababu Yesu tunamnyang'anya watu wake na yeye anasaidia watu wake. Nahama katika somo, maana nayaunganisha. Naenda katika somo la sukari. Vyote vinaendana, muhula wake ni mmoja na dawa yake ni moja, kwa sababu tunapokulisha vile vitu, dawa tunayotumia ni fuvu la nyani. Tunachukua fuvu la nyani la kichwa, ilo fuvu la nyani linachanganywa na dawa moja inatokea Bariadi, Gamboshi inaletwa, na dawa moja ipo ya Kinigeria tunachukua na mafuta ya mzeituni. Mnaopenda kutumia mafuta ya mizeituni ni hatari sana. Mafuta ya mizeituni tunasaidiwa mambo mengi, hata kutuliza msukule. Tukiyachanganya vizuri na viungo vingine yanatuliza msukule. Kwa hiyo usiyachome sana ndani. Unapoyachoma mafuta ya mizeituni ndani au kupaka, shetani aliyoko Dodoma anakufuatilia huko Kigoma, anapata harufu akiwa mbali. Kwa hiyo ni hivi kwamba hii sukari inaendana na magonjwa yale yale niliyotaja nyuma. Sukari nayo tunategea mgonjwa wa sukari ameugua, akikojoa sehemu tunazoa ule mkojo. Sukari tunaizalisha mpaka mara 7. Ipo A, B, C, D mpaka 7 huko F, utajumulisha sasa. Kuna sukari ile kali tunabeba kwa mgonjwa wa sukari, Akiwa amejikojolea usiku, maana wakilala wanajikojolea na madokita wanawawekea vitu fulani hapa ili asihangaike kukojoa. Ule mkojo wake tunaibaga kichawi, alafu tunachanganya dawa, tunachanganya na mafuta ya mizeituni, tunakuja tunakunywesha usiku mkojo ule, tunachanganya na ubongo wa nyani. Kwa hiyo tukishachanganya vile, inaenda inapimwa makao makuu ya uchawi. Ikishahalalishwa kwamba hii dawa inasababisha sukari, tunakuja mfumo ni ule ule, tunakunywesha usiku. Staili yetu ni ile ile, ukilala tunakuja kukunywesha, hasa usiku wa giza, maana mchana tunaogopaga vitu Mungu alivyoviumba, hasa mbalamwezi, tunaogopa jua, tunaogopa na nyota ambazo Mungu kaziumba, ndo mashahidi watakao kuja kutoa ushahidi, mwanadamu huyu alifanya hiki. Kwa hiyo sisi na sisi ni waoga, na hakuna kitu kioga duniani kama shetani. Ukikazana kwa Yesu unamshinda shetani. Ukikazana kwa Yesu kaacha majungu na kujilembua kwako kanisani, wakuone wachungaji na wachungaji wakasimama vizuri, shetani hana nafasi katika kuzalisha magonjwa haya. Ndio maana nilitekwa, nilipotekwa na nataka kumuua mtumishi wa Mungu, alikuwa na upako wa kimungu, akanikamata na mimi leo nahubiri. Kwa hiyo nataka tubadilike, mtakaosikia habari hizi, mubadilike wachungaji, mbadilike waumini, mbadilike watu wote, hata mnaofundisha Sunday, hata mnaofanya kazi zozote, mbadilike ili tumshinde shetani, waokoke watu wengi. Maana ujumbe wangu huu nimeokoa watu wengi, ndio maana nimeamua kutoa CD hizi. Kwa hiyo sukari hii tunabeba ule mkojo, tunachanganya na vitu mbalimbali, tunakuja tunachanganya, ikienda kupimwa pale makao makuu ya uchawi Tanzania, tunakuja tunamnywesha mtu usiku na tunawanywesha watu. Kuna nyumba zingine hatuingii za kilokole zilizoshiba upako hatuingii, lakini nyumba za legelege za ugomvi za kufanyaje tunapenya kirahisi sana. Kwa hiyo tunakuotesha katika ndoto usiku ambao wa giza, ndo tunafanya sana hiyo kazi, kwa sababu giza mbara mwezi inakuwa haipo wala nyota hazitumuliki vizuri na jua haliangazi. Ndio maana unasikia hata waimbaji wanasema giza, na Mungu aliumba giza watu walala, lakini sisi ndo muda wa kufanyia kazi. Kwa hiyo sukari hii namba mbili, sukari namba mbili, tunasubiri mgonjwa wa sukari yule afe. Akisha kufa mgonjwa wa sukari, tunaenda tunamuiba, wanazika msukule. Wakishazika msukule wa bandia, tunaondoka na mgonjwa wa sukari original, tunampeleka kule kule makao makuu, tunaenda tunamgawana nyama. Kama mgonjwa wa sukari hiyo original, nyama yake itafika Arusha. Usije ukasema sijui wachawi wako wapi. Wachawi Tanzania nzima tumesambaza dunia nzima, mpaka kijijini kwako tuna wakala. Ndio maana hawasemi hata makanisani mawakala wanakuja, mpaka wapi mawakala wanakwenda, mpaka mikutanoni mawakala wanakuja, mpaka nyumbani kwako wakala anakuja, mnakula pamoja. Tuna mawakala na tumewatengeneza na wanatunza siri. Mimi ninatoa siri hizi kwa kujitoa muhanga, ili Mungu ameniponya, najua hata nikafa leo na kwenda moja kwa moja mbinguni. Nimeshaosha kabisa dhambi hizo, na ndo maana nimetubu, na ndo maana nasawazisha makosa niliyowafanyia wanadamu. Nimewaroga wanadamu. Nilikuwa na vyeo 17. Vyeo 17, kila cheo cha uchawini kimoja, ukipandishwa cheo kimoja mpaka umeua watu 12. Kwa hiyo msikilizaji, naomba unipigie hesabu. Watu 12 mara 7 ni watu wengi sana. Ndio maana najuta, nimeanza kujuta, nimetubu. Kabla sijaenda kaburini na wakumbusha waliobakia na wote ambao nimewatendea mambo hayo, na wao washiriki kunisamehe, kwa sababu bado naendeleza injili, naendeleza injili na bado naelimisha watu. Kwa hiyo sukari namba 2 hii, yule mgonjwa ameshakufa, ile nyama inagawanwa, ikishagawanwa tunakufuata usiku ule ule. Ndio maana nimeunganisha somo hili liwe katika sehemu moja la magonjwa ya ukimwi, kansa, sukari pamoja na nitakuja katika vidonda vya tumbo. Alafu sukari nyingine ipo tunaieneza katika maharusi. Katika maharusi, misibani. Tunatembea na wakala wetu, wanakuja pale wanalia, mkishaandaa sufuria la nyama na wali, ile sukari inatupwa mule. Ndio maana unaona kila mtu akila nyama anaanza kuhema ovyo, chakula leo sijui vipi, tumbo limenivuruga, mimi michango imekataa. Msiba mzima mnaharisha harusini, umetoka harusini, umecheza, umefanya nini, lakini usiku mnaoharisha karibia wote, anaweza kabaki mmoja tu. Kwa nini? Uwaga tuna wakala anayeleta sumu, tunatega mule za kichawi.
Ila nyewe mnakuwepo na mpishi yupo amekodoa, hajui lolote, mnaanza kuharisha, mnasingizia aliyeandaa mchawi yule bwana. Hana uchawi wowote, kazungukwa na nyewe mlioshiriki mlizungukwa. Mchawi alikuja kivini macho, kwa sababu muogope shetani sana. Shetani unayemdharau leo ana nguvu zile zile kama zile za alivyokuwa enzi za Adamu, kama alivyokuwa kwenye enzi za Ayubu, kama alivyokuwa kwenye enzi za Nuhu, kama alivyokuwa kwenye enzi za Ibrahimu. Hajabadilika kitu, anasubiri mwisho wa dunia uje apate hukumu. Kwa hiyo kaa vizuri, kaa kwa Mungu vizuri, usimame vizuri, uniunge mkono, tushirikiane ili tusambaze maneno haya, watu wengi waelewe na waokoke na wajue jinsi ya kujilinda. Askari anapopata uaskari, kwanza anaenda depo, anafundishwa jinsi ya kujipanga na apate silaha gani. Wewe hutakiwi kushika bunduki, wewe unachotakiwa ni kushika nenda depo ya Yesu Kristo, ujue kujiombea, ujue kukaa na binadamu wenzio vizuri. Yesu atakupigania, ndo silaha yako. Umtaje Yesu popote pale ulipo. Nadhani somo la sukari mumelielewa. Msiogope kwenda maharusini. Maharusini nendeni, kuleni na misibani. Lakini chakula chochote kile, nakupa siri moja. Unapokila bila kuomba, unakula na shetani. Unapoomba chakula chako, shetani hakigusi. Unapomshirikisha Yesu au Mungu katika chakula chako, shetani anaondoka, maana ni haramu kwake. Ni watu wawili hawaelewani. Lakini wewe unabugia na sahani zingine unanyakua, unakimbilia misibani, huoni hata aibu, unawahi plate, unakula tu nyama na meza, unashiriki kula na shetani. Hao ndo mnaoambukizwa sukari kirahisi. Kwa hiyo natoa somo hili ili muelewe, nachanganya kidogo alafu naweka na maneno ya Mungu ili anayesikiliza aelewe kwamba nimeokoka na kazi nayoifanya saizi ni kulihubiri neno la Mungu. Kwa hiyo nahama katika gonjwa la sukari, naenda katika gonjwa la vidonda vya tumbo. Waingereza sasa sikwenda shule, sijui wao wanalihitaji ulcers. Kuna mwinjilisti mmoja hapa anasema ulcers. Hiyo pia mimi nilikuwa na uwezo wa kuitengeneza kwa mikono. Hiyo dawa yake ni moja, inaunganisha magonjwa matatu: vidonda vya tumbo, presha, mapovu ya mapafu ambayo mnasema pumu kule Zanzibar au Pwani. Wengine huku wanasema sijui nini mafua makali. Ile ni pumu ya mapafu ya kurogwa, inaunganishwa. Dawa yake ni moja, ikiingia tumboni, ukishapata vidonda vya tumbo, preshi na kunyemelea, miguu inawaka ganzi, hiyo dawa ninaichanganya kupitia ubongo wa binadamu. Ninachukua ubongo wa binadamu, nilikuwa nachukua, sio nachukua, maana nikisema nachukua mpaka saa hizi utasikiliza hajaokoka, kwa bado anachukua. Nilikuwa ninachukua ubongo wa binadamu, binadamu aliyekufa, alafu unaenda unatafuta mwanamke yeyote ambaye anaingia katika siku zake, unamuiba katika choo ile haja. Na nyie wanawake wachafu mnaotumia mambo yenu, alafu mnaenda mnatupa barabarani kwa kukomoa watu, au unatupa njiani, au unatupa dampo, unajimaliza mwenyewe. Mchawi anapokutana na kitambaa kichafu ulichotumia, kinaenda kumaliza binadamu wenzio. Tunachanganya hicho kitambaa, tunakisaga, tunachanganya hicho. Tukishachanganya hicho, tunaenda tunachimba mizizi mingine iko porini, tunaichimba uchi usiku saa 8. Alafu tunakatia meno, tunakuja tunabariki siku 7, tunazunguka kaburi siku 7 la mtu mkoma aliyekufa na ukoma. Siku 7, kila siku saa 8 na kwenda nazunguka uchi. Ndio maana Yesu kanisaidia, siku hizi sizunguki uchi, nimekuwa binadamu. Ni adhabu, chawi nao ni adhabu. Sijui ukaona nilikuwa napata raha, nilikuwa nateseka. Kwa sababu hata kuoa au kuzaa mtoto nilikuwa nimezuiliwa mpaka sasa, sina mke, sina mtoto, nilikuwa nimebanwa na shetani nimtumikie mpaka kufa. Lakini amechelewa, nina mpango wa kuoa. Kwa hiyo mwanamke, unapotumia mambo yako hayo yafiche, choma au tupa sehemu inayotakiwa. Wachawi wanatafuta hiyo, wewe unaona ni uchafu, na mtu mwenye akili timamu akiona kitambaa kama hicho ambaye sio mchawi anahuzunika sana, anaona kinyaa. Mchawi anakumbatia, anajua nimepata silaha ya kumwangamiza mwana wa Yesu. Kwa hiyo ni vita kali sana.
Kwa hiyo tunaenda tunachanganya kile kitambaa, tunaenda tunachukua haja choo kubwa, tunaingia choo ambacho kinatumiwa na watu wengi halaiki kama shule vile, madokta wanaokaa wengi au hospitali, choo ile chafu kabisa. Tunachukua mkojo wa juu ule na uchafu mwingine wa juu, alafu tunaua nzi wa buluu, nzi 7. Tunachanganya katika dawa hiyo, inaroga magonjwa matatu. Inaroga vidonda vya tumbo. Ndio maana dokta anakuambia kunywa maziwa, na maziwa unapewa yana maji, kwa sababu binadamu tumekuwa wabaya wote. Unapoambiwa kunywa maziwa, kuna nzi mula alipelekwa, na nzi yule tunamkamata tunamsaga. Sayansi iliyopo, akifika tumboni nzi yule tunamsimamisha, anakuwa mzima, anaanza kukwangua utumbo. Ndio maana binadamu yote muda fulani unasikia kama una michango, kesho kwa dokta hamna michango. Unasikia kama umekula kitu kigumu kama viazi ama mihogo ya kutafuna imeenda imebana tumbo. Si hivyo, ulishawahi kulishwa usiku, manzi yameenda yamesimamishwa, ni mazima tumboni, hayatoki kwenye haja kubwa, hayatoki kwenye haja ndogo, hayatapikwi, hayafanyi nini, ndo yanakuendesha vidonda vya tumbo. Nayo pia inaua, lakini yenyewe ina muda mrefu. Shetani aliyeigundua hiyo dawa alitoa mpaka miaka 6 ndo mgonjwa azulike afu. Ndo maana unaona mnanyong'onyea, baadaye unaamuka, unanyong'onyea, baadaye unaamuka. We mwenye vidonda vya tumbo, ukichukua hilo gonjwa miguu inawaka moto, vikiamuka kukwaruza hayo manzi tumboni, unaona kichwa kinaunguruma, ni ule ubongo wa binadamu. Unapoona chini sijui na kuwaje, tarehe zako zinakataa mama, kile kitambaa kilichokotwa barabarani kinafanya kazi. Unapoona unaenda haja unakosa choo, ulishalishwa kinyesi cha binadamu, tumeokota kwenye choo ya watu wengi chafu. Unapoona una yani matatizo mengi mpaka unakosa raha, unashindwa kula, dokita amekosa, ameshindwa. Yani madokita na wahurumia, anashindwa kufanyia operation kana haoni kitu, vidonda haviponi, vinginevyo unaenda mpaka unapata vidonda vya tumbo, inapenyea hapo hapo na kansa. Tuna kansa aina mbili. Kwa hiyo ukishaoza sana na kansa inapenya, inatengeneza kansa pale. Hayo ni masomo niliyoyatoa upande wa magonjwa niliyokuwa nayatengeneza kwa mikono yangu Mwenyezi Mungu alioniumbia. Vidole vyangu saizi vinakamata Biblia tu. Kwa hiyo hilo nimetoa somo la kuendana na magonjwa ya kutengeneza. Saizi nataka nihame katika ada hiyo, nirudi mada nyingine tofauti kabisa. Ni jinsi gani tunaweza kumuibia mtu nyota. Unatafuta maisha miaka yote, unauza mandazi, unapauka mpaka juani, unabeba na kuni, mwisho wa siku chakula kinashindikana, hela ya mboga haipo, baba hoi, hata sabuni ya kuogea huna, unayatandika mwenyewe. Nyota tumekuibia, wachawi tumempelekea mtu aliyetoa kafara. Moja, watu wengine mnajipeleka nyewe wenyewe kwa waganga. Unapokwenda kwa mganga, mganga ni adui wa Yesu, wewe ni mtoto wa Yesu, sawa na mtoto wa swala katoroka kaingia kwenye kundi la simba, harudi. Asipoliwa na swala mkubwa, vitoto vitachezea, na wakiona hafai kwa nyama watamuua. Mganga, mchawi, Lucifer, majoka ya kuzimu, shetani, wote hao wako kampuni moja, rao moja. Wewe wale ndo walisababisha Mungu akagombana na Lucifer katika kuumba, kwa sababu alitakiwa malaika waje wa kuabudu wewe katika kukuheshimu. Hapo ndo Lucifer aligoma, kwa sababu uliumbwa anaona, Adamu aliumbwa anaona na Hawa aliumbwa anaona. Kwa hiyo walipogombana kule, sababu ikawa wewe mwanadamu. Sasa leo mganga ni wakala wa shetani, alafu wewe unapeleka matatizo. Je, atakusaidia? Swali, kwa nini usifunge na kuomba ukamuomba Mungu moja kwa moja? Kama ni utajiri unataka, akupe Mungu utajiri huo. Na kwa nini Mungu akupe utajiri wakati kabla hajakuumba alikuandalia dhahabu, akakuandalia samaki, akakuandalia wanyama nyama upate kula, akakutengenezea mboga za makondeni ule, akakutengenezea matunda. Ndo akaona hivi vitu vitaliwa na nani, akakuumba, ni mali yako. Hata kama mimi siku hizi nikiomba, siombi maombi ya kuomba Mungu anipe chakula wala nguo, alinipa kabla hajaniumba. Unapotakiwa kuomba Mungu, umuombe Mungu kwamba akutengenezee safari ya kwenda mbinguni. Mnaomba magari mnazikwa nayo. Kwa hiyo unapoenda kwa mganga, Mganga yule anachokufanya anakuibia vitu vitatu. Nilikuwa nawaibia mimi vitu vitatu. Na kuibia damu, nampa shetani wangu anakunywa. Na kuibia pesa. Kubwa zaidi ninakuibia karama yako na nyota Mungu aliyokupa. Hakuna binadamu fukara. Ufukara tunautafuta sisi wenyewe kwa kumdharau Mwenyezi Mungu, tumeifata dunia. Kwa hiyo shukuru nimeokoka, nimekuja kutoa siri hizi na kukuelimisha ufanye jinsi gani unusurike. Wewe sio maiti, wewe sio mgonjwa, wewe wala sio nini. Wewe rudi tubu, ukisha tubu unakuwa kama wana wa Ninawi. Walitubu wakakombolewa. Mimi nasimama sana katika Ukristo. Nimeokoka na nitasimama na safari yangu nataka nimalize vizuri. Kwa hiyo ndo maana nimerekodi, utakayepata CD hii na wewe tufuatane twende mbinguni. Kama ni uzinzi uache, ulevi uache, kila kitu uache kibaya cha dunia, tumalizie, muda ni kidogo sana, twende. Kwa hiyo nyota hii inapokuibia, ninampelekea mimi nyota ile, siitumii mimi mganga. Maana unaweza ukauliza mbona waganga masikini? Waganga masikini tukitajirika hatutafanya kazi ya Mungu. Hatutafanya kazi ya shetani, samahani. Shetani anajua kabisa akitupa mali tukawa tunawanyang'anya nyota, tukawa sisi mabilionea, tukaitwa majina makubwa ya ubilionea, hatutafanya kazi ya kuua watu, tutastarehe. Kwa hiyo waganga tunanyimwa hela, tukipata tunazifanyia ujingajinga zinaisha, tunanunua viungo, tunafanyaje, tunanunua mambo ya ajabu zinaisha, ili kesho tufanye hiyo kazi ya kutesa watu. Shetani ana hakiri. Ndio maana hataki mganga atajirike. Tukisha tajirika tutakuwa mabosi. Kwa hiyo unayeuliza mbona hawatajiriki na wanaiba nyota, jiulize tunapoiba nyota tunampa nani? Nataja watu wawili ambao wanatumia majina yao ya miti. Anaweza akaja mtu anajiita kiazi, mwingine anajiita muhogo. Muhogo katoa sadaka ya watoto watatu kwa shetani. Kiazi hutaki kutoa sadaka, upo tu. Kwa hiyo tunakuiba ile nyota, tunampa muhogo aliyempa shetani pesa zile, aliyempa shetani chakula, ametoa watu wote kamempa. Kwa hiyo siku nikikuibia nyota nampelekea muhogo, wewe kiazi unaendelea kubunguliwa hapo kwenye tuta. Nataka unielewe vizuri sana, na ikibidi unitafute zaidi, maana natoa CD nyingi, kwa sababu uchawi nimeanza miaka 3, nimeokoka na miaka 38. Ni ushuhuda sio wa CD moja, ni zaidi ya CD, tutatoa hata 10. Kwa hiyo ninapokuibia ile nyota, shetani yule ambaye ameniruhusu nikuibie nyota ananiambia nimpelekee muhogo hiyo nini? Hiyo sadaka alishampa chakula. Kaa vizuri. Unapojiulize kwa nini hawatajiriki waganga? Lakini sio hatutajiriki, tunashiba. Kwa sababu wewe kwako unamaliza mwaka hujala kuku. Kuku walikuwa wananiletea mimi mpaka nawagawia majirani. Sasa sijui wewe na mimi ni nani masikini? Naye kula kuku mpaka nagawa, au wewe unayesema mimi masikini? Masikini unaniletea kuku bure. Alafu siku hizi mnasema waganga hawana dawa. Waganga wana dawa, ila wamezuiliwa na mkuu wao. Wamezuiliwa na mkuu wa mashetani asitoe, asiwape dawa. Waganga wengine wanazo dawa lakini wanaacha kwa sababu wamezuiliwa wasikupe dawa. Hujatoa kafara. Nenda kwa mganga mwambie una mama yako na baba yako. Mbona wanatajirika, wana mafuso, wana mabasi? Na mimi niliowapa utajiri wote nimeanza kuwaombea, wameanza kufilisika. Niwaambia Yesu, niliowapa utajiri wote tumeua watu kwa sababu watajirike, uwafilisi. Saizi ninao 12. Wakiwemo wa Zanzibar, Dar es Salaam, Mbeya, Nguruka na wengine wako Mwanza. Wameanza kufilisika. Kwa hiyo tunakuibia ile nyota, tunakuibia damu, damu tunampa jini. Wewe unaelewa Kiswahili vizuri. Damu tunampa jini pale pale anakunywa. Si tunawaambia galete uje na wembe. Wewe unajua wembe wa nini? Damu yako hatuwezi tu kuitoboa kwa meno, tunaitoboa kwa wembe. Alafu ile wembe tunaingiza pipe, jini humuoni, anaingiza pipe huoni, jini ana mdomo kama wa mbu. Anafyonza, unaenda unasema ila mtu nani mganga, nimetoka hapa kidogo, nimefika hapo mbele kizunguzungu kimenikamata. Tumekupiga lita 3 mwilini, usikamatwe kizunguzungu na nini? Lakini umeenda we mwenyewe kwa mganga.
Nafundisha mambo mawili hapa kuhusu nyota za watu hizi. Hakuna mtu fukara duniani. Watu wote Mungu aliwaandalia wapate, waishi vizuri, watajirike. Mtegemee Yesu kama kweli utazalilika. Ukishamtegemea Yesu katika nyota hizi. Kwa hiyo unaona mtu fulani kajenga nyumba, kaongeza gari, kajenga nyumba, watu wake wanazidi kufa, wanaisha. Unafanya kazi kwa tajiri siku mbili tatu hupatikani, hujulikani huko wapi, ushatolewa kafara. Unatembea na mtu ana tumbo limetangulia mbele, hujui hela kaitoa wapi. Siku hizi hata mabinti wa siku hizi wanaenda kwa waganga wapate wachumba, utapata majini. Mimi nimewapa watu majini huko Dar es Salaam, wameolewa na majini mpaka leo hawajui. Mchumba hakuna, nakuletea jini kwa sababu sina lingine. Mimi ni mtu wa shetani na sikupendi wewe mtu wa Yesu, kwa sababu ni uadui ulianza mwanzo. Nataka nikupe mfano mmoja. Baba yako yuko na jirani yake, naye ni kibabe, ni baba mbabe, wanarumbana kila siku, wanatukanana, hawasalimiani. Wewe baba yako kila siku anakueleza, jirani yetu huyu hatusalimiani, jirani yetu huyu anataka tuhame hapa, atunyang'anye kila kitu, kila siku anatupeleka polisi. Baba yako anakueleza, alafu wewe na akili zako umekuwa kuwa kidogo, unategea baba yako hayupo, unaenda kwa adui pale kwa jirani, unaenda kupeleka siri za baba yako. Baba yako huyo aliyekuzaa na alishakulea miaka yote, jirani anakushambulia, baba yako anahangaika na wewe. Je, nakuuliza na wewe swali, baba yako akijua unaenda pale kwa jirani kutoa siri zake kwamba hakulishi, maana unapokwenda kwa mganga sawa na mtu ametoka kwa baba yake kwenda kuambia adui ya baba yake kwamba yule hanisaidii, hanilishi, sishibi, nataka mali sishibi, yule sana fly. Kwa hiyo kilichopo yule mganga, yule jirani unayempelekea taarifa, yule jirani unayempelekea taarifa, asipokuua wewe atamuua baba yako, kwa sababu njia imepatikana ya kupenya. Na ndio ilivyo. Nimechukua mfano wa jirani. Shetani na Mungu ni watu wa jirani. Lucifer alikuweko mbinguni, anajua siri ya mbinguni, anajua siri ya dunia yote ilivyoumbwa. Kwa hiyo ni jirani wa Mungu. Lakini sasa jirani Mungu na Lucifer, Mungu ana nguvu kuliko Lucifer, kwa sababu Lucifer naye kaumbwa na Mungu. Sasa ni jirani hoe hai huyu shetani. Wewe unamwacha Mungu kumweleza shida zako, unaenda kumwelezea shetani. Shetani anachokufanya anakumaliza wewe, kwa sababu kule kwa baba yako hawezi. Baba yako ni ngangari, baba yako anampigaga shetani, anampigaga jirani yule. Kwa hiyo anachofanya yule anakuua ili baba yako aumie, au anakudanganya. Ukifa baba yako atazaa watoto wengine. Alikueleza ukiwa mtoto, huyu jirani ni mbaya, lakini jirani huyu umemfuata kakuua, basi hata kulia hali. Mungu hawezi kulia kwa upuuzi ulioufanya, na Biblia unasomewa kila siku kwamba shetani ni adui yetu, shetani ni mtu wa hatari. Sasa umeenda kakuibia damu, kakuibia nyota, kakuibia nini? Kakuibia damu, kakuibia nyota. Ni vitu vikubwa sana damu na nyota. Kwa hiyo ujifunze Biblia, nitaendelea kutoa zaidi na zaidi. Hapo nilikuwa nataka niishie hapo katika mfano nilioutoa kunyang'anyana nyota, ila nataka nimalize na wale masera mnaokaa kijiweni. Kuna matajiri mji wowote Tanzania, matajiri wakubwa, wana magari, wana mamashine. Unakaa kijiweni kijana mzima, badala ufanye kazi, unaenda kukaa unarusha ngumi, unatetea fulani tajiri kuliko fulani, unarusha ngumi. Uwaga tunawatibu, tunawachanja hao matajiri dawa. Utakapomshabikia wewe unabaki kuwa masikini, unayeshabikia unakuwa ni mpambe wa chama, wengine wanakula, wewe ni mpambe, hupati kitu. Kuna dawa tunawachanja, nawapa hiyo ofa vijana. Unakaa kijiweni, fulani hamwezi, fulani ana magari kaleta juzi 6. Unaposema 6 na nyota yako inakwenda inaongeza inakuwa ya 7. Wewe unapauka kijiweni, una buku hapo, una 500. Ndio maana hata rais aliyeingia ameshangaa sana kuona mnaita pesa buku. Unayempa nyota yako ndio unasema akupe buku, atakupa karatasi badala ya pesa. Tunawachanja hawa matajiri magari. Kuna dawa fulani ukimchanjia hiyo dawa, ukimshabikia anapata utajiri wako, nyota yako inahama, maana ni mambo ya kisayansi.
Unavyoona Mungu anahamisha neema, anakuletea. Ulikuwa huna kitu, Mungu anakubariki unapata, na shetani ndo anavyokuhamisha neema yake kupeleka kwa mtu unayemshabikia kwenye magari. Vijana mnaokaa vijiweni, kweni wastaarabu. Uza hata michicha, acha kushabiki. Wewe umetoboka suruali, suruali yako imetoboka imekatika, unamshabikia mtu ana magari 10, fulani tajiri kuliko fulani mwingine, yule naye ana mbabe wake, mnapigana, mnaenda kula kwake. Alafu jioni unaenda kuomba kwa mjomba wali, makombo yamebaki unakula. Umeshabikia, nyota yako imeenda. Na washtua, unaposhabikia mtu mwingine tajiri, ukikuta dawa zake, nilikuwa nimemchanja tajiri huyo dawa, nyota yako inahama, inahamia kwa tajiri huyo. Wewe unabaki kupauka na ukonda hakupi, wala ubodyguard, wala unini, wala hata upambe hupati. Upambe anakula na matajiri wenzie. Kwa hiyo kuna dawa zimepatikana, zimezalishwa Nigeria, anachanjwa mtu, ukimshabikia ni tajiri, nyota yako inahama inakwenda kule. Na tumezitega Tanzania nzima, vijiwe vyote, viwe vya kahawa, viwe vya mashabiki, viwe vya wapi. Ukishabikia tu nyota yako inahama. Kama una pikipiki unauza, kama una gari unafilisika, kama una kaduka ndo kanakwama, kanahamia kwenye magari yake. Kwa hiyo leo nafungia hapo. Mungu akipenda tena taendelea na mada nyingine. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Basi ndugu mpenzi msikilizaji, kama alivyokuambia, huyu ni mtumishi wa Mungu kwa sasa, ambaye sasa anamtumikia Mungu akiwa kwenye kambi moja na mtumishi wa Mungu Samuel Kilibwa. Yeye amepata kuwa mchawi tena mkubwa hapa Tanzania, akiwa anashika namba 3 kitaifa. Lakini ana mambo mengi ambayo anaeleza, ikiwa ni namna alivyokuwa anasababisha ukimwi, kansa na vitu mbalimbali. CD hii itakujia muda si mrefu kwa njia ya video. Sasa hivi ni audio. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu nafikiri muda si mrefu atakuwa anazungumza na pia anapatikana vizuri. Mungu akubariki kwa kusikia maneno haya, na Mungu azidi kukuzidishia, uzidi kumuombea, maana damu ya Yesu ndiyo password ya wokovu wetu. Damu ya Yesu ndiyo ufunguo wa wokovu wetu. Damu ya Yesu inafichua siri za shetani zilizojificha chini ya ardhi na kwenye maanga. Kwa hiyo tutazidi kumtangaza Mungu mpaka mwisho. Mungu akubariki kwa kusikia ujumbe huu. Asante.